Wabarakatuh. Ni siku ingine tena tumekutana katika uwanja hizi ambaye ni uwanja wetu wa kila siku, na tunakutana na wananchi wengi na watu wengi ambao
Aye.
wanataka kujua maneno ya Mwenyezi Mungu, na hivi ni bora kwa sababu katika kuzungumuza ndio mtu anajifunza. Kama huzungumuzi huwezi ukajifunza, na kuuliza ndio unajifunza. Kwa hivyo ukiuliza ndio unapata kuweza kujua ile kitu ambayo hujui, na mimi unaweza nikakuuliza pia kitu ambaye sijui na wewe pia ukanieleza. Ndugu yetu hapa, mimi naitwa Hassan
Mimi naitwa Juma.
Juma. Asante sana Juma. Juma, swali yako umesema ni gani?
Swali langu nimeuliza kwamba mbona nyi mtu akifa mnamzika papo papo?
Kwa nini Waislamu wakifa wanazikwa hapo hapo? Kwanza hiyo ni swali mzuri sana, kwa sababu ni swali ambayo inatatiza watu wengi kuhusiana na watu kufa, kwa sababu watu wengi wanakufa, mtu unakuta amewekwa mwezi, mwaka na wiki mbili, wiki tatu namna hiyo. Lakini Waislamu wakikufa, kwa nini wanazikwa siku hiyo hiyo? Kwanza hii ni utaratibu ambaye ulikuwako tangu zamani, watu tangu wakati ya manabii. Hakuna mtu ambaye alikuwa anakufa alafu anawekwa anangojea, kwa sababu kwanza kama ni kitu ya mochari, mochari zimekuja juzi. Mochari imekuja juzi, imekuja na wazungu juzi. Zamani hakukuwa na wakati ya mambo ya mochari. Mochari ni kitu ambayo imeletwa, na pia vitabu zinafundisha vizuri ya kwamba hata vitabu, kwa mfano wewe unaamini kitabu gani? Hapa tuna vitabu nyingi, lakini sisi tunasoma Korani hii, unaona hii ndio kitabu yetu, hii ndio kitabu yetu, hii ndio Korani yetu hii. Unaona tunasomaga hii. Na wewe unasoma gani?
Mimi nasoma Korani.
Na wewe unasoma gani?
Mimi bado nang'ang'ana na moyo, maana moyo wangu unataka kuingia Kiislami, mara niko Kristo. Sasa
Lakini ile kitabu nasoma currently kwa sasa ni gani?
kwa sasa nasoma Biblia ya.
Biblia. Unasoma Biblia. Asante sana. Nafikiri Biblia unaifahamu kidogo.
Biblia kuifahamu naifahamu, ila sisomangi mfululizo mimi.
Okay, hebu tuangalie sasa katika Biblia, kwa sababu watu walikuwa wanazikwa namna gani zamani, kwa sababu hapo ndio utaweza kupata mwelekeo na ujaribu ukuje ulinganishe na Korani uone kama hiyo maneno inaenda sambamba. 22 21 21 22 Kumbukumbu la Torati kidogo.
Sasa Kumbukumbu la Taurati
Kuja pande kidogo. Hapo kidogo.
22 29,
22 21 22.
21 22, kumbuka la Taurati, angalia hapo 21 22. Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nao ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Kwa hivyo tunaona katika wakati ya Musa, wakati wa Musa, mtu akifa alikuwa anazikwa siku hiyo
Hiyo hiyo.
hiyo hiyo, sawa? Kuzika nyinyi mnazika na sanduku, sawa?
Twazika na sanduku.
Sisi tunazika na sanda. Sanda unajua ni nini? Sanda ni kile kitambaa cheupe ambayo kinakatwa, kitambaa cheupe ambayo kinatoka pesa kidogo tu, shilingi 800 ama shilingi 1200. Sanduku ni kama pesa ngapi mnazika naye?
Inalingana na damani ya sanduku. Kuna sanduku inaweza kuwa hata 70,000 na uzito wa mtu pia.
Na mfuko na uzito ya mfuko pia.
Oh, kwa hivyo sanduku inaenda na uzito. Kuna sanduku ya kuanzia 20. Sasa hapo ndio nafikiri ndio cheapest 20, 30 kwenda hivyo. Hata kuna ya milioni mimi najua. Kuna watu wanazikwa na ya milioni, sio? Sasa sisi tunazika na sanda. Waislamu wanazika, mtu akikufa anazikwa na sanda, kitambaa ni nyeupe, ambayo kitambaa nyeupe anazikwa naye. Kwanza hiyo kitambaa nimekuambia bei yake ni bei kidogo sana. Ile kitambaa tunazikwa naye ni kidogo sana, shilingi 800, 1200. Alafu baada ya hapo unachukuliwa, unaenda unaoshwa. Unaoshwa. Wanaume wanaoshwa na wanaume wenzao. Wanawake wanaoshwa na wanawake wenzao. Lakini nyinyi mnaosha wanawake na watoto wote wanaoshwa na wanaume na wanawake wanaoshwa na nini?
Kwa nini vibaya ma?
Ni vibaya sana. Wewe unaonaje mama yako amepelekwa mochari hapo anaoshwa na kijana wa miaka 16?
Hapo ukifuatilia ni kama kuna kosea.
Sio ni laana hiyo?
Hiyo ni laana tayari
Eh?
Kuna kosea.
anapata.
Hakuna uwezekano ati mama yako umetoka hapo umepeleka mochari, mama yako mzazi anatolewa nguo na mwanaume mwingine, anavaa kuoshwa na wanawake wenzao.
Mamako mchafu
Ni kwa sababu watu waliacha desturi ya Mungu, ndio naona ni kama punishment watu wanapata, ni laana. Mama yako anaenda kuoshwa huko, baba yako anaenda kuoshwa huko, unaona. Lakini desturi hata ya Biblia ilikuwa ni mtu akikufa anaoshwa, akioshwa anafungwa katika sanda, alafu akifungwa katika sanda anatolewa, anaenda kuzikwa. Sisi Waislamu wanaenda kuzika ni wanaume, si wanawake wanazika, kwa sababu wanawake kwenda kuzika wanakuwa na mambo mengi, wanapiga manduru, wanalia, wanaanguka, mwingine anasema wacha mimi nizikwe na yeye.
anaanguka.
Unaona sasa? Sasa mambo kama hayo hata wakati ya manabii ilikuwa imekatazwa. Turudi tu pale katika Biblia. Kwa hivyo tumeona hiyo ni katika Old Testament. New Testament, tuende kwa New Testament sasa. New Testament pia watu walikuwa wanazikwaje? Matendo ya Mitume 5:5.
Mambo ya 5:5 Matendo inasema.
Inasemaje?
Angalia hapo. Ni kitabu cha Biblia. Matendo 5 aya ya 5.
5:5. Naam.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa.
Aha. Akafanyaje? Aha.
Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya.
Aha.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Mhm. Mhm. Aha. Hii ni kisa ile Anania na Safira. Sawa. Unasemekana Anania alipokufa, alikufa akaanguka akakufa. Vijana sasa hapo hapo amekufa. Vijana wakamtia katika nini?
Sanda.
Sanda.
Sanda. Walimtia sanduku kama sanda.
Sanda.
Sanda, kitambaa kile nyeupe. Wakatoka nje wakamzika. Soma hapo 10.
10 inasema hivi. Mara akaanguka miguu, huyu ni bibi yake.
Bibi yake sasa.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Aha. Aha.
Angalia, miguu ya waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Mara akaanguka miguuni pake akafa.
Aha. Aha.
Wale wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe.
Aha. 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 Unaona sasa? Hata wanawake wanazikwa na wanaume, hawazikwi na wanawake wenzao. Na hiyo ndio desturi yetu ya Kiislamu. Na mtu akikufa anavaa kuoshwa.
36.
9:36 Matendo hiyo hiyo ya Mitume. Kwa hivyo kwenda kupelekea mtu, unajua mtu wa mochari, ukimpelekea mwili, wewe enda mochari, umeshaenda mochari nani?
Utapata vituko.
Ah, hamna.
Unaogopa kwenda huko?
Siogopi, lakini sijaifika hapo.
Sisi sasa mochari kwa watu wanatupwa kama kuni.
Ijali.
Yaani unakuta mtu maiti amekuja, unakuta amerushwa huko, ule mwingine anarushwa huko, wakati wanatoa yani hakuna heshima yoyote ya maiti. Na hivyo sio desturi ya Mwenyezi Mungu amesema watu wazikwe namna hiyo. Ama madharau hiyo watu wanafanyia yako. Hiyo watu wafuate desturi ile ilikuwa ya manabii. Kwa sababu tunaambiwa tumejengwa katika misingi ya manabii. Manabii ndio tunafuata mwelekeo wao. Hakuna nabii alizikwa na sanduku hata moja. Kuna sababu umeshasikia nabii alizikwa na sanduku?
Sijaifahamu.
Kwa mujibu wa Wakristo mnasema Yesu alikufa.
Yeah.
Kwa mujibu wenu, si mujibu wetu. Si mnasema alikufa?
Anasema
Alizikwa na sanduku ama sanda?
aliziko na sanda.
Alizikwa na sanda. Kwa hivyo ni desturi watu wazikwe katika sanda vile ilikuwa zamani.
Ina maana sanduku haikuweko.
Ama sanduku siku hiyo fundi ambao walikuwa wakati huo.
Joseph alikuwa fundi wa mbao.
Walikuwepo
Mbona hakutengeneza sanduku?
hapo, sijaipata ufahamu.
Ah, ndio hivyo, tuendelee hapa. 36 tuangalie.
Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorkasi, yani paa.
Ndio. Aha.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Aha. Aha.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Aha.
Hata walipokwisha kumuosha.
Unasikia? Huyu mwanamke amekufa lakini anaenda kuoshwa. Alioshewa mochari?
Ila natumai Wakristo pia huosha watu.
Wanaosha. Hebu niambie wapi wameshaiosha?
Wanaoshaga kanisa gani?
Sijaiona pale Wakristo wanaosha watu.
Hawaoshi kwenye kanisa, ila wanaosha kwenye mochwari.
Sisi tunaoshwa kwa msikiti
Sijaiona hata moja.
Kwenye mochwari wanawaosha.
Mochari inaoshwa, mochari. Ule wa mochari wengine hawana dini. Ni dawa wanaweka.
ili mili isioze.
Ili mwili sioze. Alafu unaangalia nyinyi ndio mnajiletea shida kubwa. Hii mambo ya mtu akikufa Mnakuwa na gharama nyingi, mnachangia mtu mwezi mzima ati mnachanga sijui 200,000, 300,000. Hii ni kitu ungefanya, mungemchukua kama vile Waislamu sisi tunaenda kuzika. Hakuna hasara iko hapo. Alafu tena mkienda katika mazishi matanga usiku, mtu anajua sasa mtu amekufa. Sasa mtu amefanya hapo, ndio jioni akitoka kazi anaenda kula chakula. Anakuja amebeba shilingi 50, anakula chakula 300. Kama sio hivyo.
Ni hivyo.
Basi ni hasara tayari.
Ni hivyo.
Wewe unakuja na shilingi 50, alafu unakula shilingi ya 300, ati ndio umekuja kutoa ati ya kuzika maiti. Sio ni ukora? Unafanyia watu ukora.
Hiyo ni ukora kiasi.
Sasa wewe mnafaa kusaidia ule ambaye
Kule kwanza hamfai kukula.
amefiwa, kwanza mfai kula chakula pale, mnafaa kumsaidia yeye, mnafaa kumsaidia yeye na familia yake, pengine ni mjane, ni bibi amewachwa na watoto, hana mtu wa kumsaidia nini na nini.
Hamfai kukula pale na hii familia yake.
Lakini wewe unakuja kila siku, unajua hapa ndio kuna chakula, unakunywa chai vikombe mbili, unakunywa chakula, unakula ugali sima, sahani mzima, chakula ya 300 unakula, alafu unaacha 50. Wewe umeleta hasara.
Tena unasema hata chai haina sukari na hujaleta hata kilo moja ya sukari.
Tena unasema
Hata chai haina sukari.
hii ni shida. Alafu tena wewe unaenda kununulia mtu, unajua, ngoja nikwambie kitu moja.
Unakula kwa Marekani
Ukitaka kusaidia mtu hata kama ni ndugu yako, umsaidie saa ile yako hai. Ni kweli rongo? Kama ni baba yako hako hai, mnunulie suti akiwa hai. Ni kweli rongo? Na mama yako akiwa hai, mnunulie nguo mzuri akiwa hai avae.
Huo ni ukora.
Sasa akikufa unaenda unasema mimi nanunua suti ya 50, mbona hukununua wakati alikuwa hai?
Akupe baraka.
Yeye apate baraka. Sasa utapata baraka namna gani na ameshaondoka? Na hiyo inaenda kuliwa na mchwa hapa chini. Sanduku hata ukizika mtu na sanduku ya 100,000 inasaidia nini?
ya milioni. Hakuna
Hamna.
Hakuna hakuna. Jinsi Waislamu ndio hatuna katika dunia mzima, ndio watu ambaye hawana wasiwasi mtu akikufa, kwa sababu hakuna gharama.
gharama kidogo.
Na sisi kwetu lazima mtu azikwe na Waislamu, upende usipende, maadamu wewe ni Muislamu na umekufa na watu wenye hawako, wao Waislamu wasipokuzika wanapata dhambi kwa Mungu.
Lazima wakuzike Waislamu
Okay, alafu swali langu la pili, alafu la mwisho.
Swali lako umeelewa mpaka hapo?
Nimeelewa.
Lakini mambo ya kuzika mtu sijui na suti, wengine siku hizi wanazika mpaka na simu, wengine wanamnunulia mpaka charger, wengine wanamnunulia mpaka airtime, sijui anaenda kuongea na nani huko. Shida siku hizi. Hata mwingine niliona pande ya Italy amezikwa na gari yake.
na gari yake.
Alisema nikikufa nizikwe na gari yake. Gari ya pesa hizi inaitwa Lamborghini. Unajua Lamborghini?
Ah.
Inaitwa Lamborghini. Sijui Lamborghini, sijui Lamborghini whatever. Alizikwa na gari yake. Kaburi kashibwa kubwa akazikwa na gari yake. Yes.
Mwingine anapewa tochi na amekalishwa ati amulike, asi anamulika nani?
Hey. Walai kuna vituko sana.
Wewe.
Hizo
Kwa hivyo ukitaka vizuri, wewe zika kama Waislamu.
Haya,
Wachaneni na mambo ambayo ililetwa na wazungu. Fuateni Biblia. Biblia inasema mtu akikufa azikwe siku hiyo na aoshwe na afungwe katika sanda. Haijasema uwekwe kwa sanduku. Sanduku ni mambo ya wazungu, haiko kwa kitabu yoyote. Unaona maneno haya?
ya, nimeona.
Swali la pili ni gani?
Swala la pili langu ni mbona nyinyi mwashiriki Ijumaa si Jumapili?
Mbona Waislamu wanaenda kuabudu, si wanashiriki Ijumaa, yani ile siku kubwa, mbona sio Jumapili? Asante sana. Swali lako ni mzuri, umeuliza kwa sababu ameuliza hivyo kwa sababu kuna watu ambao wanashiriki Jumamosi, si ndio? Wanajiita Seventh Day Adventist, eh? Na kuna Waislamu wa Ijumaa, si ni kweli?
Yeah.
Na kuna Wakristo wa Sunday, si ni kweli?
Yeah.
Kwa hivyo umeuliza kwa nini sisi Waislamu tunaenda Ijumaa? Tunaenda Ijumaa kwa sababu ni Mungu ametuamirisha na Mungu amesema maneno haya na yako katika kitabu Korani 62:9.
na ujue kila siku tunaenda sisi.
Lakini tunaabudu kila siku sisi, si ati tunangojea mpaka Ijumaa.
Kila siku tunaenda.
Hapana.
Hata sasa hivi tumetoka msikitini.
Saa hii tunaona mwezi vile tuko hivi, tumetoka kwa msikiti saa hii, si zote.
Okay. Sawa.
Yote iko kwa Qurani.
Haya.
Sawa, hebu mnijibu swali langu.
Hebu kujibu hiyo swali kwanza.
6
62:9.
Oh, 62:9 ya Juma.
Sura tu Juma.
Haya, 62:9 inasema, angalia babu sina wasiwasi. Napenda mwenyewe. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Aha. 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 Aha.
Na acheni biashara, kufanya hivyo ni bora kwenu.
Aha. Aha.
Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Aha. Malizia hapo chini kidogo.
Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi.
Aha. Aha. Unaona sasa, sisi Waislamu tunaambiwa ikiadhiniwa ile muadhini unasikia akiongea kwa msikiti anasema, ule unasikia akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, huyo Huyo mwadhini huyo.
Ile mwito tunaita
Ukisikia akisema namna hiyo, tunaambiwa tuache biashara zetu, tunafunga maduka, tunaenda kumtaja Mwenyezi Mungu. Unaambiwa baada ya swala kukwisha, rudi kazini ama tembea katika tawanyika katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu, iko na fadhila nyingi.
Tawanyikeni mtafute riziki.
Unaona? Lakini nyinyi mnaendaga siku, wewe unaendaga siku gani?
Mimi si Mkristo.
Oh, haya siku zote naye ndio hii.
Wewe si Mkristo. Unatafuta dini.
Mimi si Mkristo.
Haya, kwa Muislamu, kwa Muislamu,
Unatafuta dini.
Mimi
Basi wewe si kuwe Muislamu basi wewe.
kwa Muislamu babu.
Uislamu ndio Uislamu inasema, sikia Uislamu vile inasema. Kwa sababu wacha nikupe kitu moja. Hiyo ni just for free. Nakupa na usirudishie. Hakuna ati nimekukopesha hiyo lakini usirudishie. Hiyo nakupa free for charge. Manabii wote na kujulisha leo, manabii wote kuanzia Adam kuja mpaka kwa Muhammad wale walikuwa Waislamu. Na kitabu kinasema hakuna nabii alikuwa dini nyingine. Hakuna. Na kama yuko, mimi ningetaka mtu ani challenge, aniambie nabii fulani alikuwa dini hii, lakini mimi niko na ushahidi manabii wote walikuwa Waislamu. Korani 10:19. Wewe sikia kwanza, sikia kwanza.
10, 19.
Sikia kwanza. Nakupa mfano tu, mfano kidogo tu, mchache.
Angalia, 10 ndio hii, 19 ndio hii.
Inasemaje?
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote wanafata dini ya haki
Tunaambiwa wakati ya Adam watu walikuwa kundi ngapi?
mbili.
moja,
Kundi moja.
Moja.
hakuna mbili
Wote hiyo kundi moja walikuwa wanafuata dini gani?
Kiislamu tu.
ya haki.
Dini ya gani?
Haki ya haki.
Dini ya haki. Dini ya haki ni gani? 3:19 Qur'an.
3 aya 19 inasema, angalia hapo sasa. 19 ndio hii. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. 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 Unasikia maneno haya? Unasikia maneno haya?
Nayapata vyema.
Tunaambiwa tangu wakati ya Adam watu walikuwa wanafuata dini moja ambayo ni ya haki. Na Qur'ani inazidi kutuambia hiyo dini ya haki ni Uislamu. Sasa hii Uislamu, unajua watu siku hizi wanadanganywa sana. Hata ninaona watu kwa social media, Kwanza nimeona jamaa moja, sijui jamaa moja hivi ni evangelist. Ana mandevu mandevu hivi. Anasema ati Uislamu ulikuja 570 AD, ati ulikuja na Muhammad. Na mimi nikamjibu nikamwambia you are wrong and you are liar. Kwa sababu wewe ushahidi gani Uislamu haukukuwako? Uislamu ulikuwako mpaka wakati wa Adam. Sikia sasa, nakupa mfano moja. Unajua Nabii Ibrahimu?
Yeah.
Ibrahimu alikuwa dini gani?
Siwezi fahamu maana sisomi.
Oh, huwezi fahamu. Korani 22:78.
22.
78.
Angalia hapo 22
Sisi Uislamu tuliitwa zamani na Mungu, zamani miaka hiyo.
78 ndio hii. Na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu, na ipiganeni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Aha. Ndio. Ndio.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito juu ya mazito katika dini.
Aha. Aha. Ndio.
Nayo dini hii
Unasikia vile Korani inasema nayo dini hii ya Uislamu.
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Aha. Kumbe tunaambiwa Uislamu ni mila ya nabii nani?
Ibrahimu.
Endelea.
Yeye Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu mwenyewe.
alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Hata katika Torati, Zaburi na Injili tuliitwa hivyo Waislamu.
na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Na tunaitwa nini? Umeelewa mpaka hapo?
Unawapata.
Waislamu wanaenda kuabudu wapi?
Kwa maisha yako na moto wa Jahannam.
Ngoja kidogo taratibu mwalimu, wewe mwalimu usirudishe kitabu sijamaliza.
Oh,
Sawa.
Waislamu wanaenda kuabudu wapi?
Msikitini.
Msikitini. Asante sana. Tunauliza Korani kwanza kabla sijaingia kwa Biblia. Je, nabii ambaye alikuja nyuma ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye sisi Waislamu tunamfuata, tunaanza na yeye. Yeye alikuwa anaenda msikiti ama alikuwa haendi msikiti, si ndivyo? Tunaanza na yeye kwanza, alafu tutarudi nyuma kwa manabii wengine.
Basi kama alikuwa Muislamu basi alikuwa anaenda msikitini.
Alikuwa anaenda msikitini. 17:1 Korani.
17 aya 1 inasema, angalia huku babu 17:1. Utukufu ni wake yeye ambaye aliyempeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine.
Aha. Aha. Kumbe Muhammad naye alikuwa anaenda msikiti gani?
Hata hii ya Wafalestina ameenda, hii watu wanapigania ameenda
Ya Maka.
Palestine.
Ametolewa Maka akapelekwa msikiti ya Palestine. Msikiti ya Palestine ni ile inaitwa Masjid Aqsa ambayo Wayahudi wanataka kuchukua na nguvu kutoka kwa Palestina.
Palestina, Palestina. Sasa
Na hiyo msikiti ndio Yesu alikuwa anaabudu hapo, na Daudi alikuwa anaabudu hapo, na Suleimani mtoto wa Daudi walikuwa wanaabudu hapo.
umeelewa?
Nimepata.
Umeelewa hivyo? Haya, funga hiyo, leta hii Biblia hapa karibu.
Biblia lete babu.
Haya, unamjua Musa?
Musa namfahamu.
Unamjua Musa? Wacha nianze na wale vidume wa zamani, wale wenyewe wa zamani.
Haya,
Matendo ya Mitume 15:21. Tunauliza naye Musa, we Musa, kwa mujibu wa Biblia ulikuwa wa dini gani?
15. Angalia 15.
Najua sisi Waislamu hatuandiki kitabu yenu hii ya Biblia, hatuandiki sisi. Hatuandiki. Sisi tunapewa tu. Kwanza Jehovah Witness wanatupeaga hizi vitabu sana. Wanakuja kwa nyumba ya Muislamu wanagonga gonga. Habari zenyu, barikieni sana. Wanaleta injili kwa nyumba. Baadaye wanaongea, wanawapa maneno, alafu wanawachia Biblia. Kap. Sisi tunasoma.
Endelea soma neno la Mungu.
Na sisi tukichukua hatuweki chini, tunaenda kusoma. Nyinyi mnafaa msome vitabu. Korani ndio hizi. Korani siku hizi zinapeanwa free. Kama unataka Korani chukua, enda usome ujue ukweli. Lakini uking'ang'ania tu ati mimi nakaa pahali yangu ati hapa mimi ndio niko, utakwenda kuchomwa bure. Iko shida. 15:21 Matendo ya Mitume.
15:21 mambo ni ya Matendo inasema, kwa maana tangu zamani za kale
Inasemaje? Tangu wakati ya kale huko
Musa anao watu wahubiriwa mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
ndiyo. Aha. Wapi? Kumbe habari ya Musa tangu zamani ilikuwa inafanyiwa katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Mimi sijui, ni lugha ya huko Palestine huko. Wewe unajua sinagogi ni nini?
Sijui mimi.
Waandishi wa Biblia ni Wakristo ni Waislamu?
Hilo swali ndio nilikuwa nafuatanisha.
Asante.
Asante sana. Sasa angalia hapo nyuma ya Biblia. Wale waandishi wa Biblia wamekuandikia.
Sina
Ukiona, ngoja kidogo wali. Amekuandikia. Kama neno ni nzito halieleweki, unaangalia kamusi ya Biblia pale nyuma.
kamusi ya Biblia.
Ni waandishi ambao walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Wametafsiri neno synagogue, wameiweka sawa. Hii ni Biblia ya King James Version 1952 ya Kiswahili ambayo ilitolewa from English version ikaletwa katika Kiswahili version na wazee 70 ambao walienda katika nchi ya London wakaenda wakaibadilisha. Sawa sawa ndugu yangu. Tunaenda sawa sawa. Hebu angalia hapo inasemaje. Najua unajua kusoma.
Sinagogi, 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 msikiti wa Wayahudi.
Nini? Ala? Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Sinagogi.
Ambaye ni nini?
Msikiti.
Yesu alipokuja akaenda wapi?
Kwenye msikiti.
Musa alipokuja akaenda wapi?
Kwenye msikiti.
Muhammad akafuata wenzake naye akaenda wapi? Kwa hivyo hata wewe na mimi unafaa twende wapi?
Kwenye msikiti.
Ili tumfuate Yesu, Muhammad na Musa wapi?
Kwenye msikiti. Kwa msikitini.
Msikitini.
Uko tayari kwenda msikitini?
Tayari tuende msikitini.
Hebu tulia kwanza niulize swali lingine kama
Oh, kumbe swali imepanda.
Ah, tulia kwanza ule swali lingine.
Lete.
Ah, lete hiyo swali lingine.
Swali kumbe ziko.
Ah, sawa sawa.
swali lingine ni kama manabii wote tangu mwanzo walikuwa Waislamu, wakajaje wakaandika Biblia? Maana hao ndio walikuwa
Hakuna nabii yeyote, hakuna nabii aliandika Biblia.
Hakuna nabii aliandika Biblia.
Na kama kuna pastor ako hapa akuja hapa atuonyeshe nabii moja aliandika Biblia. Hakuna.
manabii, si hao ndio wanaitwa watumishi?
Iliandikwa na watu wengi wamekusanyika pamoja.
Maana
Watu writers. Unajua writers?
Luka alikuwa nabii.
hao ndio watumishi ama ni mitume?
No, nakwambia ni watu waliandika, watu wengi wamekusanyika pamoja. Lakini hakuna nabii.
Hakuna mtume aliyetumwa na Mungu aliandika Biblia.
Hakuna.
Umeelewa?
Sawa, umeelewa.
Haya, lete swali.
Kama iko, mimi sina wasiwasi.
Sina swali lingine, sina na
Una swali lingine? Basi kuwa Muislamu kama una swali lingine. Si maswali imeisha.
Okoa maisha yako bwana.
swali imeisha, wacha mimi nikaelekea kwenye nyumba nikapumzike kiasi, maana natoka kwenye kazi nzito.
Sasa si unataka kujua ukweli, sasa ulisema unataka kujua ukweli.
Ukweli nimeupata kiasi.
Umeshampata kiasi.
Yeah.
Tena Uislamu uko na raha. Ngoja nikupe tu ya kukusaidia kwenda nyumbani. Uislamu, je, wewe ukiwa Muislamu nini utapata kwa Mungu? Ni nini utapata?
Allah.
Yaani wewe kama wewe ni Muislamu, siku ya mwisho itakuwa namna gani? Korani 43:68. Hiyo ndio raha ya Uislamu.
43.
68.
43:68 inasema.
Nasemaje?
Angalia hapo babu Hii ndio faida ya Waislamu. Enyi waja wangu mlio wazuri,
Angalia vile Mwenyezi Mungu ana address Waislamu. Enyi waja wangu walio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
In the day of judgment hakuna wasiwasi. We are not, utakuwa na grief yoyote.
wala hamtahuzunika.
Hakuna kuhuzunika sisi katika siku. Ni yule mtu ambaye amefanya matendo mema.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waliamini maneno ya Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Unasikia? Sisi tunaenda tu kama tumeshikana hivyo.
Na wake zetu.
Nyinyi na wake zenyu mnaingia paradise. Mnakaa huko forever. Mkikaa forever, mtakuwa mnakaa namna gani? Korani 15:47. Hivyo ndivyo tutakuwa tukikaa kule peponi.
15:47.
Ndio raha ya Uislamu.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo sisi tuko na guarantee, tumeambiliwa tule pale tunaenda. 15:47 Korani.
15:47. Tutaondoa mifundo iliyokuwa vifuani mwao.
Yaani ukiingia paradise, unajua paradise hakuna kufa. Ukiingia paradise ukufi. Ukikula chakula huendi choo.
Yani starehe kwenda mbele.
Ukikunywa kichochote katika paradise huendi ukojoi. Na wanawake mtakuwa nao kama kawaida, lakini hakuna kuzaa watoto kule. Kule ni raha, raha ya milele.
Raha kwenda mbele bwana.
Endelea.
Starehe kwenda mbele manangu. Utakaa kama mfuko ya shati.
Kule nakwambia hakuna raha, hakuna kutoa makamasi saa yote tita.
Bwana. Wala hakuna ugonjwa.
Hakuna. Na hakuna hata siku hata mara nimeumwa na umbu, hata niwe naenda kwa daktari, naenda pale kwa daktari Steven andunge sindano, hakuna.
Hakuna.
Na kule hakuna magonjwa.
Wala hakuna corona.
Corona hakuna, ukimwi hakuna. Soma maliza, wewe maliza. Sikia raha ya peponi.
Inasema hivi. Na tutaondoa mifundo iliyokuwa vifuani mwao na watakuwa ndugu wenyewe.
Ndiyo. Yaani ukiwa peponi ile hasira ya duniani tunachukiana, huwa anamchukia huyu, huwa mpendi huyu, huwa anamchukia huyu.
Inaisha, hakuna
Ukiingia peponi mnakuwa kitu kimoja, brothers. Yaani Mwenyezi Mungu anaondoa ile kitu kwa roho. Yaani roho yako sasa imekuwa ile roho ingine, sio hii ya duniani. Hii ya duniani ni ya hasira, mara ya kufanya vitu ambayo hazieleweki, na uhasidi mwingi na chuki na nini.
ya uhasidi
Maliza.
wenyewe kupendana, waliokaa juu ya viti vya kifalme
Angalia, yaani wewe ukiingia paradise unakuwa wewe ni king. Wacha hawa makingi wa duniani kule tena mnakaa hivi mnafesiana.
wameelekeana, wanazungumza kwa furaha kubwa.
Tena watu wanafurahi kwa furaha kubwa. Maliza, bado kuna uondo mbele.
Aya baba,
Soma.
haitawagusa humo taabu.
Hakuna tabu tena. Saa hii unakaa saa zingine mfuko imetoboka, huna kitu, hata hujui kama utakula sapa. Kule hakuna tabu.
Na umefulisa zaidi. Haitawagusa humo taabu, wala pia humo hawatatolewa.
Ni nini? Hakuna kutolewa ukule. When you enter paradise, you never come out forever. Lakini ukienda motoni unakaa tena huko forever. Ni opposite zote zinaenda hivyo. Malizia.
Waambie waja wangu, waambie waja wangu ya kwamba mimi ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Unaona sasa ndio hivyo raha ya kuwa Uislamu. Kwa hivyo nenda ufikirie, tuko hapa kila siku, tunakujaga hapa saa 10:30, nenda ufikirie, Bas, ukifikiria ukiona unataka kuwa ndio hivyo, ndio raha katika Uislamu. Paradise forever. Sawa eh? Karibu sana.
Pata, karibu sana, karibu sana.
Kesho utakuja. Ukipata time ukitoka job mapema.
Haya,
Utapitiia. Haya sawa.
swali lingine,
Ah, swali lingine, nani yuko na swali?
naona walokole wamejaa kidogo tu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unajua lazima tujuane.
Kwanza tujuane, huwezi ingia kwa nyumba
Najua ukiingia kwa nyumba ya mtu lazima kwanza
ukasema geuza hiyo kiti pande hii, leta hiyo meza, hakuna.
ataleta hiyo chai haraka na mpaka tujuane kwanza.
Haya,
Mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi ni Muislamu. Mimi ni Kikuyu hapa tu, karibu tu, mtu wa Githeri. Unajua watu wa Githeri, wa Kikuyu na watu wa Githeri, Githeri hivi.
Mimi naitwa Paul Mwirore.
Kwa Mwirori. Oh, Mwirori, kwa ana atia?
Ndikoru.
Kwega.
Muno.
Maundu ti moru.
Imoru.
si muru kabisa, muru muru kabisa.
Haya, sawa sawa. Swali lako ni gani sasa?
Ningetaka unitolee ama unisomee kwa Quran unabii wote kuhusu Isa, kuzaliwa kwa Isa.
Asante sana.
Kwa sababu
Oh.
Haya,
najua ameandika unabii wote.
Oh, kuhusu Isa.
asante sana.
Unabii.
Asante sana.
8:3:45.
Hapo ni mzuri. Anasema hivi, wale ambao hawajasikia, anauliza hivi, nataka kujua unabii wa Yesu.
Swali nzuri baba.
Yaani, najua sisi tunamuita Isa. Nyinyi mnamuita Yesu, na Yesu sio jina lake. Hata Jesus sio jina lake. Hiyo ni jina la kutungwa na wazungu. Na nitakuja huko. Huko tutakuja.
Jina lake ni neno.
Tutakuja tutaangalia.
Sasa unajua umenisukuma sana kwa milima.
Ah, rudi pande hii.
Unaenda tena wapi? Songa huko.
Unataka nikae wapi hapa?
Hapo tena usonge kabisa. Simama hapo.
Haya, asante sana.
Pandisha paka napanda huko.
Sasa anasema nimsomee unabii wote wa Isa.
Anaingia ndani.
Sasa sikia, Isa anataka kujua vile amezaliwa, vile imekuwa, sawa, si ama sivyo?
Ndivyo najua kujua. Ndivyo nataka.
Haya.
Tunaanza na Korani 5
5 ama 3 3:45
3 45. Nataka usikize pole pole.
kuanzia 44 hapo. Angalia sasa, tunaanzia 42 hapa hapa. Soma. Nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariamu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Aha. Aha. Mhm. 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 Unasikia? Korani kwanza inaeleza kwamba Mariamu
Mariamu ametakaswa. Ametakaswa.
ametakaswa kuliko wanawake wote ulimwenguni. Yaani Korani is very clear. Endelea.
Ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako na sujudu
Mariamu. Ndio. Na Mariamu anaambiwa sujudu kama vile unaona tuna sujudu eh?
na uiname kusali pamoja na wainamao.
Aha. Alikuwa na sali hiyo Mariamu kwa mujibu wa Korani.
Hizi ni habari za ghaibu tunazokufunulia,
Mhm. Aha. Yaani Muhammad anaambiwa hii maneno ninakwambia huku unajua hiyo maneno ya Mariamu tunakufundisha sasa leo.
nawe hukuwa nao walipokuwa wakitupa kalamu zao ndani ya maji kuwa kwa kura wajue nani wa atamlea Mariamu.
Nani atamlea? Luka 45 mara moja.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio. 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 Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Isa. Mwenye nini? Aha. Ndio. Ndio.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake.
Unaona sasa vile, unaona vile tunaambiwa miujiza yake. Mariamu tunaambiwa Isa akizaliwa ama Yesu akizaliwa ataongea akiwa mtoto mdogo. Hiyo ndio miujiza ya kwanza. Ataongea akiwa mdogo na yeye yani amezaliwa tu hivi na anaongea. Endelea.
Naye atazungumza,
Ningetaka kuuliza swali.
Ngoja tumalize.
sijamaliza, wacha aishe.
Sawa.
Aha.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Ndio. Aha. Ndio.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakuniguza?
Aha. Aha. Aha.
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Mhm. Ndio.
Anapohukumu jambo uliambia kuwa basi likawa, na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Aha. Aha. Ya Taurati. Naye endelea. Ndio historia yake ile umeniuliza. Ndio hiyo.
Umeelewa?
Pia ningetaka kujua historia ya Muhammad sasa.
Oh.
Ungetaka kujua historia ya Muhammad kivipi?
Historia mahali chanzo chake, alitokea wapi,
Muhammad amezaliwa katika mji wa Maka katika mwaka wa 571.
Ningetaka kujua katika Quran, unisomee katika Quran wahali imeandika historia yake.
Hiyo historia ya Muhammad imeandikwa katika hadithi za Mtume, katika maneno.
Hapo imeandikwa utume wake tu.
Hapa imeandikwa utume, lakini historia yake kuzaliwa kwake iko katika kitabu kingine ya hadithi ambayo zinaambatana na Qur'an.
Yeye ni mtume wa Mungu.
Lakini nilikuwa nafikiria kwamba tunatumia Quran na Biblia wakati wa kufunza watu wa kuambia hizi ndio chanzo za huu mtu alitokea mahali hapa. Sisi wenyewe tunaamini kwamba Yesu ndiye njia, ndiye uhai wa milele, ndiye ukweli, ndiye njia na ndiye uhai wa kuelekeza kwa Mungu, mtu kwa Mungu Baba. Na tumekuja tukaambiwa kwamba yeye mwenyewe alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Asante.
Malaika walileta hiyo ujumbe na kanena.
Asante sana. Mimi sina shida. Niko sawa, tuko sawa.
Tuko sawa?
Sasa nauliza hivi, Yesu ndio njia, sawa?
Ndio.
Na ukweli.
Ndio.
Huyo Yesu anakujua wewe?
Ndio, ananijua.
Anakujua kabisa wewe?
Ananijua.
Wewe Mwafrika kama mimi, wewe Msapere kama mimi.
Ananijua. Ananijua.
Unaonaje nimuulize kama anakujua?
Eh?
Unaonaje nimuulize yeye kama anakujua?
Tunauliza Yesu kama anajua.
Ujua saizi ati tukimuuliza.
Usikatae. Nataka tuulize Yesu mwenyewe.
Yeah.
Unasema anakujua. Mimi hanijui.
Ndio.
Mimi kabisa hanijui. Lakini mimi namjua kimaandiko, alikuwa nabii wa Mungu na katika wale manabii wakubwa wa Mungu. Na wewe unasema nakujua. Unaonaje tumuulize Yesu kama nakujua wewe?
Maandiko yanasema kwamba our names are grafted, zimenakiliwa katika mkono wake.
Ndio, nasema hivi, si umesema nakujua?
Ndio ananijua.
Nataka nimuulize Yesu kama anakujua. Kama anakujua hatuna vita. Kama hakujui uachane na yeye.
Tuulizane.
15:21 Mathayo. Mimi namuuliza Yesu.
Ati Yesu anajua mtu mweusi kama mimi na wewe. Hiyo itakuwa ni ndoto tena ya mchana. Ai. 15:24 mambo ni ya Mathayo inasema.
Naomba usikize maandiko vile nateremka.
Alafu usiingie Google tafadhali.
Usiingie mtandao Google sana.
Anaingia Bible.
Oh, haya fungua.
Wewe si Roho Mtakatifu, hakuna haja uende kwa Google.
Mathayo 15:24.
Roho Mtakatifu si huko.
Ai, Roho Mtakatifu toka wapi? Kwani amekosa kazi ya kufanya kujia watu?
Inasema hivi. Mathayo 15:24. Tutafute wa Afrika. Inasema hivi. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Allah. Yesu anasema, I was not sent but only to the lost sheep of the house of. Hukusikia, ulienda Google, ulienda Google, ulienda so
Ako sokoni. Ndio nakwambia tukusomee usikize.
Biblia. Nilikuwa nafungua Biblia.
Ni umefungua hapo?
Umepata 15 15:24.
Hii ni gani? 10.
Hii nilikuwa nasoma kuhusu
Sasa unasoma kwingine.
Sasa unasoma kwingine na tunakufundisha.
Sawa, soma.
Haya, soma sasa sikie.
Hai. Haki ya Mungu, mko na shida mingi sana. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ala, Yesu ameshaiongea uongo hata siku moja?
Sikutumwa. Nataka
Nauliza, ameshaiongea uongo hata siku moja?
Uongo, haongei.
Anasema mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya wapi?
Ya Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Maandiko yanasema kwamba nilikuja
Wewe yes or no? Yesu anasema hivi. Hebu sikia mwalimu. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Yesu anasema hivi, 5:37 Mathayo.
Hapo hapo Mathayo 5:37.
37. Wacha nikuweke sawa ndio usirukaruke.
Mathayo hapo hapo
Ufuata maneno ya mwalimu wako vile anasema.
5:37. Mmesikia kwamba imenenwa usizini.
Unasoma gani?
5 30, oh, sorry, 37.
37.
Sorry. Bali maneno yenu,
Angalia, unaambiwa wewe maneno yako
bali maneno yenu yawe ndio, ndio, sio, sio.
ndio, sio,
Kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu Iblisi.
Ukiongezea maneno mengine Wewe. Kwa hivyo yes or no. Nimekuuliza, Yesu ameshaiongea uongo hata siku moja?
Hajawahi.
Amesema yeye hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Ya Israeli.
Wewe ni Mwisraeli.
Wacha ni mimi ni defend, niongee.
Wacha ajielezee, mpe nafasi.
Wacha nieleze pia.
Chance ni yako sasa.
Pengine anaweza kuwa Mwisraeli.
Chance ni yako.
Maandiko inasema kwamba nilikuja kwa walio wangu, bali wakanikataa. Na mimi nikaenda nikakufia. Yeyote atakaye nikubali ata.
Hebu toa hiyo maandiko hapo anasema.
Hiyo andiko unasema, yani unazungumza kutoka Biblia.
Chukua Biblia iko hapo.
Wacha niangalie
Ah, lete. Oh, kumbe unafanya research.
Angalia kwa Google. Hii Google itawamaliza bure.
Bure.
Hii ni Biblia.
Tumia roho. Si unasema uko na Roho Mtakatifu. Kwani Roho Mtakatifu anafanya kazi gani?
Baba. Roho Mtakatifu hawezi kuja hapa kwa reli. Ai, wewe namna gani bana? Swali lingine jamani.
Haya, ulikuja nani uulize swali yako kitambo huyu afanye Google.
Nani?
Google huyu ana swali. Huyu ako nyuma.
Huyu hata hayuko.
Ako na swali?
Kama kuna swali za hayuko huyu.
Uko na swali bro mjomba? Nani mwingine ako na swali?
Dada ndio ulize swali moja.
Wacha sikize. Mwacha sikize.
Huyu hata hayuko, unamuuliza.
Nani mwingine ako na swali? Wasaidiane wafanye research.
Baba.
Ukipata hiyo andiko, mimi hapa utaniona tena.
Yesu ametumwa kwa Mwafrika mwenzetu.
Hakuna. Ukipata uniambie.
Hiyo atapata baada ya miaka 50 pengine.
Haya, kwa majina mimi naitwa Hassan.
Tuendelee.
Na wewe unaitwaje? Nirudi nyuma.
Bwana.
Asante sana mwalimu wangu. Sina neno.
Tena usonge kabisa pande hiyo tena. Hatua moja huko. Tena usirudi ndani baba.
Na leo mnanisukuma leo.
Simama hivi vile tumesimama straight.
Haya, wacha nisimame kama askari.
Haya.
Haya. Mimi naitwa Hassan Kariuki.
Anthony.
Anthony. Leo una swali gani?
Kamau.
Umepotea sana Anthony, siku mingi sijakuona.
Mimi niko.
Ni uko. Ama umeamua kuwa Muislamu?
Bado, hapana.
Ama uko kwa research?
Bado siwezi.
Uko research bado?
Hata siwezi nikawa Muislamu.
Huwezi ukawa Muislamu.
Usijali, usijali.
Asi hakuna shida. Unajua pia,
Hakuna shida. Sio lazima uwe Muislamu.
unajua maneno ya Mungu kuna wale wanakubali na kuna wale wanakataa. So in group ni mbili. Wakukubali na wakukataa. Kwa hivyo hapo choice is yours. Haya, swali gani unataka kutuuliza leo?
Haya. Nataka mniambie kwa nini mnasema Ukristo si dini.
Hakuna mtu amesema maneno kama haya.
Kuna mtu ameniambia Ukristo si dini.
Nani? Mimi sijakwambia. Mimi umeshaisikia nimesimama hapa nimeshaongea kitu kama hiyo. Kwa hivyo usitoe maneno ya mtu mwingine huko ulete
Lakini
Huyu alikwambia
kwangu. Wewe uliza swali lako, huyo huyo amekuulia kwambia huko nje, hiyo mtaulizana naye huko nje. Mimi nataka ile umekuja kuniuliza hapo uniulize mimi.
Huyu alikwambia sio dini, ulimjibu namna gani?
Ile kitu nimeongea mimi. Hiyo mlikuwa mnaongea na yeye, nyinyi ndio mnajua huko nje.
Ulimjibu ni dini?
Haya. Sasa wewe wacha ali mwache.
Na ulitoa haya.
Nataka swali lako ile ambaye umeniletea mimi. Kama mimi. Nataka kuniuliza swali gani? Swali la Kiislamu uliza.
Swali La Kiislamu. Wacha niulize swali la Ukristo.
Sawa.
Uliza yoyote tu, mimi sikula kama hutaki ya Kiislamu basi uliza ile unataka kuuliza.
Matthew 24:24.
Matthew 24:24. Haya, anasema mtolee
Matthew 24:24. Hai. Na unagonga bwana. 24:24 tena. Wakristo watatoroka, shauri yako. Utabaki peke yako hapa. 24:24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama ya makini hata walio wateule.
Swali lako ndio hiyo.
Haya.
Unataka kuuliza swali gani kwa hiyo andiko?
Unajua ni kwa nini nimeuliza hiyo swali? Nyinyi mkisema Ukristo si dini.
Nani amesema? Swali ngoja kwanza. Ngoja kidogo. Sisi tunataka, unajua hii kitu watu wengi sana wanaangalia hii kitu. So usiweke kitu ambaye mimi sijasema. Wewe kama nimekwambia swali, mlikuwa mnaongea kule nje na mtu kule nje. Na hiyo swali usiulize. Wewe uliza swali lako. Mimi sijasema kitu yoyote. Wewe kuna kitu nimeshakwambia kutoka tangu kuje? Hata kuna andiko nimetoa? Usitoe maneno ya mtu huko ukuje unibandikizie mimi. Hapana. We lete mambo yako we mwenyewe kwangu.
Lengo la kutoa haya ni nini kwanza?
Lengo la kutoa hiyo haya ni kukueleza Ukristo ni dini.
Hawa waliopotea ambao tunaambiwa.
Mtu
hawa waongo.
Nyinyi mnajiita Waislamu kwa nini?
Allah.
Sababu nyinyi ni mko ndani ya Uislamu, si ndio? Then sioni kama mtu ataitwa Makristo ama Wakristo na ako kwa dini ya Ukristo. Unajua ukiitwa jina kama for example unaitwa head teacher, lazima ukue we ni mwalimu mkuu.
Kwanza neno Kristo inamaanisha nini kwanza?
Kristo
kwanza nielezee kwanza neno hiyo kwanza, maana yake hiyo kwanza.
Kristo ni mwana wa Mungu.
Nauliza neno Kristo ama Christ inamaanisha nini? Biblically inamaanisha nini? Kibibilia, si maneno ya mtu. Biblically. Kama hujui niambie, hujui nikukopeshe, lakini utanilipa baadaye.
Sijui hiyo.
Hiyo sijui. Hujui. Samueli wa pili 2:10 maelezo. Haya, angalia Biblia inaeleza neno Kristo inamaanisha nini.
Neno hili, angalia na macho yako mawili. Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wafu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii kwa Kiyunani.
ndiyo, Yaani Kiyunani, yani lugha ya Kilatini, Kiyunani.
Kwa Kiyunani.
Kigiriki.
Ni Kristo.
Kumbe Wagiriki wakimuona Yesu wanamuita nani?
Kristo.
Kristo. Mayahudi wakimuona Yesu wanamuita Masihi.
Masihi.
Na sisi pia Waislamu tukimuona Yesu tunamuita Masihi. Ndio unaona Korani inasema Masihi Isa bin Maryam. Kwa hivyo Wagiriki wakimuona Yesu wanamuita Kristo, yani mtu ambaye amepakwa nini?
Mafuta.
Kwa hivyo wewe ukisema wewe ni Mkristo, wewe ni mtu wa mpako wa mafuta. Hiyo ni dini.
Na ulipakwa na nani?
Sina Yesu. Yeye
Ulipakwa wapi?
Ulikutana naye wapi?
Wapi mlipatana na yeye?
Hatujai kutana na yeye, lakini anakaa ndani ya
Yesu anakaa ndani yako? Kwa andiko gani? Hebu mpatie Biblia tuonyeshe Yesu ako ndani yake.
Kwanza kama Yesu ako ndani yako uko na shida mingi sana. Nisikutolee hiyo aya. Kama Yesu anakaa ndani yako uko na shida mingi sana.
Unaye hiyo andiko?
Ama nitoe?
Toa.
Eh?
Toa andiko.
Utatoroka.
Siwezi.
We, hiyo andiko iko wapi?
Nitoe? Sawa. Umeagiza wenyewe. Haya.
Ati ni mfalme na nyinyi mna, kwa hivyo Yesu ni mfalme.
Yesu unaambiwa hiyo cheo, ukisikia mtu anaitwa Kristo kwa lugha ya Kiyunani, Kigiriki, huyo mtu anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa mfalme ama anaweza kuwa kuhani. Title ya vitu ngapi? Tatu. Kwa hivyo katika hizo title tatu, Yesu anaingia pale kwa Masihi, kwa sababu Masihi ama nabii.
Na pia mfalme.
Yesu hajawahi kuwa mfalme.
Yesu ni mfalme.
Mfalme wa nini?
Mfalme Yesu.
Wapi?
Si wa ulimwengu mzima.
Wapi?
Wapi?
Eh?
Yesu ni mfalme wa ulimwengu.
Wapi andiko? Hebu mpatie Biblia tutolee hiyo andiko.
Hata kama una andiko, vitu zingine zinakaa kwa ndani ya
Sasa unasema wewe kwa nini unaweka kitu ambaye hakuna? Sisi tuna hapa hapa hapa, unajua tuongeagi maneno ya mtu binafsi, ile ya kichwa huko ya huko nje pa huko paka. Hapa ni evidence.
Naweza msaidia hiyo kuishi ndani yako. Yesu kuishi ndani yako.
Wewe kwanza umeshindwa na swali la kwanza.
Kwanza leta hiyo.
Kwanza maliza ile ya kwanza alafu ukuje. Usiende kwa hiyo, usirukie ya huyu na hatufungui. Wewe usiongee kuwa nje. Wewe utarudi hapa, nitakurudisha tu hapa tu. Eh? Hmm? Iko?
Mimi nasoma sisaidii.
Nyinyi mnasaidiana, hamtaki sisi tusaidiane.
ufalme.
Unasaidia
Ufalme sijui.
Oh, kwa hivyo hujui.
juu ya nini?
Haya, basi kaa kwanza. Kaa kwanza sikiza. Haya, njoo.
Haya, njoo sasa.
Njoo wewe.
Njoo sasa.
Njoo wewe. Kuja wewe.
Sasa njoo sasa. Ya kwanza imekushinda.
Ngoja akuje. Sasa ngoja swali la kwanza. We swali la ngoja kidogo.
Imekushinda.
Hebu nisikize.
Nifungulie John 3:16.
Ngoja kidogo. Usikimbie huko. Usikimbie huko. Wakati ulitoka hapa ukasema unaenda kufanya research.
Yeah.
Ulikuwa unaenda kufanya research ya nini?
Tulikuwa nasoma Biblia, nilikuwa naangalia kwa Biblia.
Tulikuwa tunasoma andiko gani?
Yeah?
Tulikuwa tunasoma andiko gani?
Tulikuwa mnasema Yesu, mlikuwa mnasema Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao.
Nataka kuona kama uko fomu. Ni mimi nimesema ama ni Biblia imesema?
Mnasoma andiko moja, pia asoma andiko lingine ya kwamba 3
Nisome ingine. Nisome ingine ya pili.
John 3:16. Soma Biblia.
Ngoja kidogo. Ni swali la kwanza tunasoma kwanza. Usiende kwanza kwa John 3:16.
Sawa, soma ingine, soma ingine. John 3:16 haikusaidii.
Hatuko huko kwa mwana wa Mungu.
Soma ingine.
Hatuko kwa mwana wa Mungu. Tuko kwa swali la kwanza ambaye ilisema Yesu alisema alitumwa kwa watu gani?
Soma ingine. Mlisema wana Israeli peke yake.
Sio ati tulisema. Jameni huu jamani namna gani? Hebu rudi andiko mwalimu. Rudia andiko 15:24 Mathayo. Ati tulisema. Nani alisema?
Sikutumwa
Wacha angalie.
Oh, afu nifungue.
Wacha afungue.
Haya, nitafungua. Na utasoma na mdomo yako.
Fungua. Sawa.
Soma na mdomo yako.
Lakini pia mnikubalia pia mimi kuongeza.
Na usiongeze ingine.
Lazima kama si kuongeza.
Hatuongezi kitu. Unasema tunaongeza. Haya, asome mwenyewe.
Sawa sawa. Soma.
Soma mwenyewe.
15:24 mambo ni ya Mathayo inasema.
Mletee hapa asome.
Haya, angalia.
Soma mwenyewe. Unasoma? Hebu soma.
Akajibu ama tuanzie juu.
Wacha mwalimu asome.
Mwalimu acha asome.
Soma.
Umekubali asome?
Soma eh.
Akajibu akasema, angalia, hatuongezi.
Soma.
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ni urongo hiyo?
Fungua John 3:16.
John 3:16 itakusaidia na nini kwa hii swali?
Yeah. Nifungulia itajibu hiyo andiko. Itasoma hiyo andiko. Soma hiyo.
Haya, ndio hiyo, ndio hiyo. Soma.
John 3:16. Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii. Wewe nyamaza wewe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Hiyo ndio jibu yako.
Ngoja kidogo. Aha. We unaongea na mimi wewe.
Akatuma kwa ulimwengu. Maandiko yanasema sawa.
Unaongea na mwalimu. Kwani unioni?
Sawa, nakuona. Maandiko ndio.
Si uongee na mwalimu. Haya, andiko hiyo umetoa kwa sababu gani?
Nipatie nafasi, nipatie.
Haya.
Mmesema Yesu alitumwa kwa Wanaisraeli peke yake, hakutumwa kwa sisi.
Aha.
Maandiko yanasema kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu, akatoa mwanawe wa pekee, kwa sababu anayemkubali kwa ulimwengu,
Aha. Aha. Ngoja kidogo. Katika hiyo andiko kuna jina Yesu hapo? Mpatie Bible.
mwana wake wa kipekee, mwana wake wa
Bible ndio hii, shika. Mpatie ali.
John 3:16 toa
kipekee.
Mpatie.
Yesu.
Kama ni Yesu ameandikwa Yesu toa.
Mwana wa pekee. Mungu ako na maana wengi kwa Biblia. Toa Yesu ni mwana wa Mungu kwa hiyo.
Kama ni Yesu ako hapo ameandikwa toa. Hiyo mimi hata sina maneno mengi.
John 3:16 iseme Yesu.
Wacha nikuulize.
Si uniulize.
Wacha tulia, tulia.
Atoa, umesema ni Yesu ameandikwa hapo.
Nipatie nafasi.
Nataka unitolee kwamba ni Yesu amezungumziwa hapo.
Nipatie nafasi nikuulize, niseme.
Usiniulize, nataka ujibu kwanza.
Tunauliza na umeuliza tayari.
Tukianza mwanzo nilikuuliza historia ya Isa ni gani? Ukaniambia alizaliwa bila kukuwa na baba.
We, sikiza, wacha kuhepa hepa kurudi nyuma.
Babake alikuwa nani?
Umetoa andiko 3:16.
Baba wa Yesu.
Ngoja kidogo, my friend, usiende hivyo na usiwe mtu wa kuchemuka.
Chemka bure. Chemka.
Maneno ya Mungu haitaki uchemuke. Maneno ya Mungu inataka utaratibu. Wewe umetoa Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Huyo mwana ni nani kwa andiko?
Ni Yesu.
Toa pahali imeandikwa ni Yesu.
Toa kwa hiyo John 3:16 ni Yesu.
Haijaandikwa John 3:16.
Kama haijaandikwa naongeza ya nini?
Kama haijaandikwa kwa nini umeweka ni Yesu? Na mimi nikisema ni mwingine unasemaje?
Basi nipatie uwezekano wa mtoto kuzaliwa bila baba.
Ngoja kidogo. Huyo mwana nikisema ni mwingine ndani ya Biblia unasemaje?
Niambie. Nieleze.
4:22.
Toa.
Kitabu cha Kutoka. Sikia sasa huyo ametajwa kwa jina. Wacha.
Unataka mwingine alizaliwa bila baba kwa Biblia?
Bila baba.
Hatuko kwa baba. Wewe ngoja kwanza, anajaribu kuhepa.
Nitolee hiyo.
Ngoja.
Tunampatia hata huyo. Ni siri.
Wako watu wamezaliwa wengine hawana baba. Wewe unaongea nini?
Mwanzo ngapi ngapi?
4:22 Kutoka.
Kutoka 4:22.
Huyo sasa ametajwa kwa jina.
Swali baba. Swali tuko nayo nyingi sana na kujibu. 24.
22, ile 22.
Nawe umwambie Farao.
Musa anaambiwa mwambie Farao. Sikiza maneno sasa.
Bwana asema hivi.
Mungu asema.
Sio wewe unasema, ni Mungu anasema. Bwana asema hivi. Israeli, Israeli ni mwanangu mimi.
Kwa huyu ametajwa kwa nini?
Amesema
ametajwa kwa jina, hajaandikwa.
Mzaliwa wa kwanza.
Hajasema ni uwezekano wa mwana kuzaliwa bila baba.
Jameni huyu.
Amesema mwana.
Jameni, ndugu yangu. Unaelewa?
Wacha niulize swali ya pili.
Unaelewa? Ngoja kidogo. Nataka tuweke vitu sawa. Ali, ngoja kidogo. Ali, ngoja. Muache kwanza Ali. Muache kwanza Ali. Wewe unaelewa ile kitu unasema?
Ndio naelewa.
Kwa sababu mara ya kwanza ulipokuja hapa nilikutolea andiko ya kwamba Yesu ametumwa kwa watu gani?
Ukaniambia Waisraeli peke yake.
Si nikakwambia, ni mimi nisema ni maandiko.
Inasema ni mtume kwa
Wewe ukaenda kufanya research pale, ulikuwa unaenda kutoa andiko, wewe uko katika grupu ya Waisraeli? Ama sio hivyo?
Sijatoa hiyo. Nimesema alitumwa pia kwa sababu ya yetu.
Ngoja
Ndio maana nikakwambia kwa sababu
wewe, haya, wacha nimalize hii kitu. Swali once and for all. Sa Yesu katika ufalme wake wa siku ya mwisho, wewe uko?
Ndio niko.
Tolea andiko.
Siku ya hukumu wewe utakuwa na Yesu toka Biblia.
Nilikuja kwanza
Hapana. Hapana. Wewe ili tumalize hii kitu, ili tumalize hii maneno yote. Umesema katika ufalme wa Yesu siku ya mwisho uko. Sawa, uko sawa?
Ndio.
Haya, kitabu ndio hiki.
Kitabu ndio lete.
Hiyo John 3:16 inakubalisha. John 3:16 inasema kwamba kwa jinsi aliupenda. 3, wacha nisome. John 3:16.
Huyu ataweza
Yohana 3.
Nafikiri ndugu yangu, sasa wewe unafanyia research hapa, wewe kaa kando. Wewe nenda kando. Kama wewe unaenda kando, alafu wacha tukae na huyu sasa.
Huyu amekuja
tukae na huyu. Unajua huyu sasa wacha aende afanye research yake. Akishamaliza kufanya research yake atakuja. Naam. Kwa majina mimi naitwa Hassan.
Yeah. Mimi naitwa Alan.
Eh?
Alan.
Alan, eh? Asante sana Alan, karibu sana. Swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Na sitaki uulize swali ambayo imeulizwa na mtu mwingine, sababu that is wasting of time. Swali lako hilo umekuja nayo ukitaka kutuuliza sisi Waislamu ni swali gani?
Mimi nataka kukuuliza hivi. Nataka niongee kwa sauti wa Wakristo wenzangu wanisikie. Mpo?
Tena wako wengi sana.
Nataka niwaulize hawa. Na kuuliza wewe, siulizi huyu. Wewe umeokolewa kwa jina la nani? Ama haujaokolewa? Hivyo tu.
Mimi sijaokolewa, nitaokolewa siku ya mwisho. Sikiza. Mnacheka, chekeni tu. Mimi sijaokolewa, mimi nitaokolewa siku ya kiyama. Wakati Mungu ataniingiza paradise, hapo ndio nitasema nimeokoka. Kwa hivyo saa hii duniani mimi sijaokoka. Nitaokoka siku ya mwisho wakati Mungu atafanya mahesabu zangu, aniambie Hassan ingia paradise ama ingia pande hii nyingine. Hapo ndio nitakaokoka. Na mimi nakurudishia swali kwako, wewe umeokoka?
Ndio, nimeokolewa na Yesu Kristo.
Umeokolewa na Yesu Kristo. Asante sana. Kwa hivyo wewe umeokoka?
Yes.
Hebu nimuulize Yesu. Hapa kuna mtu anasema ameokoka. Hiyo maneno ni kweli rongo? 19:23 Mathayo.
19 andika hiyo huku anayo.
Andika tu. Andika.
Huku anayo hiyo, tunakufundisha bure tu.
19?
Yesu 19:23.
Mathayo. Hiyo swali ya kuokoka iliulizwa wakati ya zamani.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina waambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo.
Na waambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndiyo.
Wanafunzi waliposikia haya, walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
wanafunzi wa Yesu Wanafunzi wanauliza Yesu, nani anafaa kufanya nini?
Kuokoka.
Kuokoka. Swali litajibiwa na nani? Swali hiyo litajibiwa na nani?
Yesu.
Haya, Yesu ajibu sasa tusikie.
Yesu akawakazia macho.
Kwanza Yesu hiyo swali lilimkera. Akakazia macho. Unajua ukaza macho ni nini?
Akawaambia, kwa wanadamu, hilo haliwezekani.
Kumbe kwa wanadamu,
kwa Mungu yote yawezekana.
Kwa hivyo ngoja kidogo. Ngoja taratibu. Ngoja kidogo. Wewe ongea na mimi. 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 Wacha usiongee na msomaji wangu. Ongea na mwalimu.
Basi.
Yesu amesema kwa wanadamu neno la kuokoka alifanyaje? Aliwezeka kwa mwanadamu aliwezeka?
Nani aliuliza hiyo?
Kidogo, ni wanafunzi. Wakaambiwa kwa wanadamu aliwezeka?
Aliwezekani.
Ila anayeokoa ni nani?
Ni Mungu,
sio nani?
Ataokoa wakati gani?
Si Yesu.
Na wewe unasema umeokolewa na nani?
Nimeokolewa na Yesu.
Na Yesu, ngoja kidogo. Ngoja, tunaenda taratibu. Mimi najua mimi nataka tunaenda pole pole. Mimi ama slow learner. Nataka tuende pole pole. Yesu mwenyewe kwa mujibu wake amesema masala ya kuokoka kwa mwanadamu aliwezekani. Anayeokoa wanadamu ni nani?
Ni Mungu.
Sio nani?
Nani alituma Yesu?
Alitumwa na Mungu.
Alitumwa na Mungu.
Alitumwa na Mungu. Na Yesu anasema kuokoka kwa wanadamu alikuwezeka?
Kataa.
Yesu. Wewe ukikataa mimi naenda kwa namuuliza Yesu tena. Haya, ngoja kidogo, namuuliza Yesu tena. 14 14 24 13 kitabu cha Mathayo. Hiyo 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 tu. Mambo ya kuokoka.
14 23.
24.
14
24. 24 13 Mathayo.
24 14 Mathayo.
13. Anzia 13 14.
Haya, inasema hivi 13. Lakini mwenyewe
14 soma mzuri Ali.
Ndio niko naye. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho.
Yesu anasema mwenye kuvumilia hata mwisho
ndiye atakayeokoka.
Kumbe mwenye kuvumilia mpaka lini?
Wewe unajua kuliko Yesu.
Ni wewe nauliza swali.
Hiyo umesoma ya kwako, nimekubali yako.
Maneno haya. Ngoja kidogo, taratibu, taratibu. Tunaenda taratibu hapa. Hatubishani wala si mashindano. Si yangu. Yangu ama Biblia?
Yaani umetoa line yako.
Nauliza hivi, hii maandiko nimesoma ni yangu ama ni ya Biblia?
Ni ya Biblia.
Yesu anasema mwenye kuvumilia mpaka siku ya mwisho ndio atakafanyaje?
Na mimi nikakwambia unisomee.
Hayuko huko anakataa haya.
Sasa ndugu yangu. Soma. Soma.
Si ajibu hiyo aya anauliza.
Soma. Soma Ali soma. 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 Rumi ngapi?
3:24.
Rumi ngapi?
24.
Na nyinyi msipige kelele huko. Ni kelele hapo. Warumi ngapi ngapi?
3:24.
Soma 3:24.
Unapiga kelele na swali ya muulizi.
Soma Ali.
Ngapi? 14.
3:24.
3:24. Haya.
Warumi.
3:24 mambo ni ya Warumi.
Inasemaje?
24 inasema hivi. Inasema 24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Ni nini ingine unataka isipokuwa hiyo?
Ndugu yangu,
tunahesabiwa ukombozi kupitia Yesu Kristo.
Ngoja kidogo. Maneno haya yamesemwa na nani? Ni Yesu amesema ama ni nani?
Hii ni maneno ya nani?
Si usome vizuri wewe mwenyewe.
Maneno Warumi, kitabu cha Warumi ni cha nani?
Kimeandikwa na Paulo.
Imeandikwa na Paulo. Kwa hivyo Paulo amesema ukombozi unaletwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Namuuliza Paulo. Je, Paulo, hii maneno nasema, ngoja kidogo, kidogo, dakika moja. Dakika moja tu. Pole, pole sana.
Pande nyingine.
Namuuliza huo Paulo. Je, haya maneno natuambia ati Yesu ndio ukombozi ni maneno ya kweli? Hiyo hiyo Warumi umesoma, siendi kwingine, 3:7 Warumi.
3:7.
Huyo Paulo mwenye kuambia hivyo, tumusikie maneno yake, msikize na
3:7 mambo ni ya Warumi.
Inasemaje?
Leo tunazunguka hapo kwa Warumi eh? Haya. Lakini ikiwa kweli ya Mungu. Angalia hapo.
Angalia Biblia
vizuri. Mambo yangu. Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Kumbe Paulo anasema maliza.
Nimalize.
Ali maliza.
Utafurahia nikimaliza. Haya.
Maliza.
Wacha utafurahi. Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Kumbe Paulo anasema yeye ni nani?
Mwenye dhambi na ni muongo.
Alikuwa mwenye dhambi. Sikia.
Si alikuwa, wewe usiongeze kitu. Biblia inasema ukiongeza utapata mapigo. Ukipunguza utapiga mapigo. Kwa hivyo andiko vile imeandikwa, wewe wakati umesoma andiko lako hiyo ya Warumi, sikukuuliza swali wala sikuongeza. Paulo anasema kwanza yeye ni muongo, ni kweli rongo?
Anasema akisema atakuwa muongo.
Hajasema hivyo. Tunarudia. Usiongeze. Usiongeze.
Lakini hiyo question magwe hujaweka.
Hebu brother
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu. Kwa sababu
ni mimi nimeandika. Ni mimi nimeandika.
Sikia, Paulo anaongea, hajauliza kitu. Paulo anasema ikiwa atasema mambo atakuwa amedanganya. Yeye mwenyewe.
Usiongeze mambo yako. Sisi hatuongezi maneno, usiongeze maneno yako. Nimekuambia kwa kitabu, wacha kutia kitabu imani, wacha kitabu ikutie imani. Uwezi ile kitu kimeandikwa, hata ukijaribu kuvuta na wino haitoki. Imeshasema full stop. Paulo amesema yeye ni mrongo. Na tena na ili ujue yeye ni mrongo zaidi. Wewe Ali, mwalimu wangu. Ili Paulo ujue ni mrongo na kuongeza andiko lingine ya kuonyesha Paulo ni mrongo kabisa, Wakorintho wa kwanza 12:7.
Wakorintho wa kwanza
12:7. Ndio ujue Paulo ni mrongo kabisa, tena anaongozwa na nani? Sikiza sasa.
Sasa.
Alafu katae hiyo.
12:7 inasema. Wakorintho wa kwanza wa pili.
Soma 12:7.
Wakorintho wa kwanza. Lakini kila mmoja
wa pili. 2 Corinthians 12:7.
12:7. Haya, angalia hapa.
Angalia vitabu.
Underline, angalia wame underline. Haya, inasema hivi. Na makusudi.
Sikiza.
Nasikiza.
Wacha kuangalia makaratasi kwanza. Angalia hapa kitabu.
Hii ulichoka sana kuandika jana usiku.
Nasikiza.
Ameandikiwa.
Inasema huyu ni mwalimu, naona vile amesoma, ni msomi. Japo Biblia ndio haelewi.
Soma.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo.
Ndio.
Nalipewa miba. Nalipewa miba katika mwili. Mjumbe wa shetani.
Kumbe Paulo ni mjumbe wa nani?
Lete hiyo Biblia.
Chukua, mpe, mpatie. Anza hata moja. Anza hata moja. Anza hata moja.
Wacha aanze kando sio.
Anza pale unataka kuanza. Soma. Nimesoma 12:7 Wakorintho wa kwanza.
Hata Biblia hujui bana. Ndio nilikwambia Biblia hujui.
Biblia yenyewe hata kutafuta haya anatafutwa.
7 7 sasa ndio hii. Makusudi na makusudi.
Wacha nianze 12 hiyo.
Waanza pale.
Anza moja.
Waanza hata moja. Kama tuone kama itabadilika. Anza hata moja.
Sikia. Sina budi kujisifu. Ijapokuwa haipendezi.
Kumbe anajisifu.
Kumbe anajisifu na haipendezi. Haya twende.
Anasema hana budi kujisifu.
Twende.
Hajajisifu.
Haya tuendelee.
Sina budi kujisifu.
Mtu. Bwana umekula nini?
Ali mwacha Ali mwacha. Mwacha.
Paulo anasema hivi.
Usiongee wewe. Soma andiko. Si kuhubiri hapa, si mahubiri.
Mimi nasoma kwa sauti wasikie.
Soma.
Nyamazeni tusikie.
Sasa Wakristo ndio wanakusumbua, sio Waislamu.
Paulo anasema hivi, sina budi kujisifu. Ana budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitalifikiria maono na mafundisho ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14 kwamba alikuwa katika mwili sijui. Sikia kwanza kwamba alikuwa nje ya mwili sijui. Mungu anajua yeye mwenyewe. Paulo alisema hataki kujisifu.
Twende wewe usiongeze.
Ndio. Paulo asisifu.
Twende.
Sikia. Alikuwa Wacha nirudia kwamba wacha nikusomee
Wewe unashindwa kusoma, hata kusomea bana. Nianzie wapi?
Soma.
kwamba katika nyamazeni, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua, Mungu ajua. Mtu huyu
Alikuwa katika mwili.
Ali mwache kabisa, mwache kabisa, mwache
anyakuliwa juu.
Haya sawa.
kabisa aende peke yake.
Unajua anarukaruka haya.
Enda mpaka maliza Ali mwache kabisa.
Mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Enda kabisa. Endelea.
Nami namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Endelea.
Ya kuwa alikuwa mpaka peponi, akasikia maneno
Alinyakuliwa mpaka peponi.
yasiyotamkika, ambapo haizuii mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyu na nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafasi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu, ningekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya haya ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu, na makusudi nisipate na ni makusudi nisipate kujivuna
Saba. Endelea.
kupita kiasi kwa wingi wa mavuno haya. Nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Unasoma mpaka wapi?
Hai, bila unamaliza Biblia bana.
Haya, ngoja kidogo.
Sikia,
Unamaliza Biblia bana.
Wewe. Hebu nyamaza kwanza. Wewe nani, hebu kata hapo.
Tuheshimiane. Huyu ni Mrwanda.
Atatoka Rwanda kuja kututawala hapa kwetu Kenya. Sisi kwa tutawali watu kwao. Namna gani? Haya.
Haya, tuendelee.
Haya. Haya.
si nimesoma?
Umesoma nini?
Haya, eleza.
Huyu ni Paulo anaongea, alipelekwa juu mbingu ya Paulo mwenyewe amesema.
Paulo.
Paulo mwenyewe amesema alipelekwa mbingu ya tatu.
Wakristo mnadanganywa mchana.
Lakini nyinyi amuelewi.
Ngoja kidogo.
Baba, wacha tusome hii andiko, tunarudia. Tuone kama Paulo amepaa mbingu. Wacha kudanganya Wakristo bana.
Rudia.
Ogopa Mungu.
Nani?
Rudia.
Unajua nasoma mara ya mwisho alafu tupatie mtu mwingine nafasi.
Na tunamfunga hiyo, tunapatia mtu mwingine.
Ngoja kidogo.
Swali lingine moja.
Nasoma, ngoja kidogo.
Maneno yako haina mwelekeo.
Unajua ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unajua wewe andiko inasomwa, unatafsiri vile wewe unataka.
Wakorintho
Maana unasema Paulo alienda na Paulo anasema kuna mtu alipelekwa katika mbingu ya tatu, sijui alienda sijui wapi, sijui.
hajui.
Na hapo wewe narudi sasa kuambia watu ati huo ni Paulo. Rudia andiko polepole, isomwe, tufunge hiyo chapter, tuende kwa swali lingine.
12:7. Naanzie moja, 12:1.
Anzia moja. Kwa sababu umedanganya.
Naanzia moja. Paulo alienda
Sijadanganya mimi.
Umedanganya. Umesema Paulo alipelekwa mbingu ya tatu.
Yes.
Sasa wewe hiyo tutaona kama wewe na Biblia, wewe ni muongo ama ni Biblia ndio mrongo?
Sikizeni Wakristo na msisikize wachungaji kama hao wanawadanganya. Someni Biblia.
Soma hadi.
Sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria mno na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja
Paulo anasema namjua mtu mmoja katika Kristo.
katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili, sijui.
14. Anasikia? Paulo ana express vizuri sana. Alijua alikuwa katika mwili. Msini sijui.
Hajui.
Endelea.
Hai. Alikuwa katika mwili, sijui. Kwamba alikuwa nje ya mwili, sijui.
Sijui.
Mungu ajua.
Mungu ndiye anajua.
Paulo anakuambia mimi sijui Yesu, na wewe unasema amepaa mbinguni. Wewe
Hajasema hamjui Yesu. Paulo hajasema hamjui Yesu.
ndugu yangu,
Ali niachie huyu please Ali.
haya, nimeachana naye kwamba alikuwa katika mwili, sijui.
Naomba uniachie mimi ndilu na yeye kama mwalimu. Wachana naye kabisa. Kumbe yeye anasema yeye hajui. Huyu alipandishwa kule. Haya, endelea.
Kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Endelea.
Mungu ajua.
Endelea.
Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika.
Huyo mtu alinyakuliwa mpaka wapi?
Peponi.
Na Paulo amesema hamjui?
Hamjui.
Na wao wanasema Paulo ndio alipelekwa wapi?
Huko juu.
Mtu mwingine swali, mtu mwingine swali. Mwingine. Mwingine hapana, mtu mwingine. Mtu mwingine. Kama kuna mwingine ako na swali. My friend, hapana. Mtu mwingine ako na swali aulize, ule hajauliza. Ule hajauliza akuja uliza.
Alituambia jana ana dini.
Wewe.
Lakini yeye ni Mkristo anajificha hapo ndani. Alituambia jana hana dini.
Kuja mwalimu wangu.
Ndugu yangu. Kondoo wa Mungu siwadanganye. Ogopa Mungu. Usidanganye kondoo wa Mungu.
Wewe ndio uelewi.
Hao viumbe wanakutegemea wewe.
Ali, acha tusikie swali ya huyu, naona ameandika. Tuko na dakika nadhani 15 ndio tunamalizia. Mimi kawaida naitwa Salim Ngugi wa Nyoike, mtu kutoka Kiambu County. Wewe wanakuita nani?
Wananiita Langat.
Rangat. Jana naona tulikuwa nawe hapa. Na ndio wewe ndio ulituambia Mungu hawezi umba mtu alafu akamwadhibu. Ama ni mwingine wale walikuwa jana. Akasema mtu Mungu hawezi
alafu amtishie.
Ati Mungu anatishia viumbe vyake. Nadhani ni yeye. Haya, swali gani uko na wewe? Ni Mkristo?
Ya, mimi ni Mkristo.
Oh, leo umekuwa Mkristo, jana haukuwa Mkristo. Sasa wewe unajua usijifiche kwa shamba ya njugu, utajulikana. Ehe.
Okay, niko na swali hapa. Kuna kitabu ya Quran nataka nisomewe
Hakuna shida, iko hapa. Haya, gani na gani?
Ya 48:20.
48:20.
Yeah.
Asante sana. Hakuna shida, utasomewa tu.
48:20, 48:20
20. 48:20. Haya. Inasema hivi: Mwenyezi Mungu anakuahidini ngawira, nyara nyingi mtakazozichukua, kisha amekuleteni haya kwanza kabla ya haya, na akaizuia mikono ya watu isikufikieni, na ili iwe dalili ya akhira kwa Waislamu na kukuongozeni njia iliyonyoka. Ndio hiyo.
Sijui kama ni Quran, kuna Quran nilisoma imeandikwa na mtu anaitwa nilipiga picha hapa. Sijui mbona hiyo inaongea zingine. Inaitwa
Haina shida. Wewe sema tu.
Yeah.
Hii si Qur'ani. Hii ni hadithi.
Hizi Quran.
Hii ni hadithi. Na hii ndio tatizo sasa.
Hapa imeandika narrated
Abu Huraira. Hizi ni hadithi.
Habari ya mtume imeandikwa
Sawa. Kuna tofauti ya hadithi na Qur'ani. Qur'ani ni maneno direct yamekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu yakaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Iko mara mbili.
Qur'ani ni moja. Hii ni hadithi, sio Qur'ani. Sawa? Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu. Na huyu Abu Huraira yani wanapokea kutokana na Mtume. Mtume amesema hivi. Na hadithi lazima ikiwa authentic inaangaliwa mwenye kupokea ni nani na kila kitu inaangaliwa. So sijajua. So kuna Qur'ani ambayo ni 100% haina doubt ndani yake.
Na haina maneno ya mtu.
Na haina maneno ya mtu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu 100%. So sijui swali yako ilikuwa gani? Manake
Yangu ilikuwa ina base na hiyo Qur'an yenye nilisoma.
Hii sio Qur'ani, ni hadithi.
Tena usirudi kusema
Kuna hadithi na Qur'ani. Qur'ani ndio hii tumekusomea 48 na hakuna hiyo aya ulikuwa unataka. Sasa usibezi kwa hadithi kwanza hujajua Qur'ani, na hata ukienda madrasa kwanza unafunzwa Qur'ani. Hadithi zinakuja tena. Hadithi kuna maulama hawakukufafanulia hizi hadithi ziko namna gani. Kuna sahihi na kuna dhaifu. So wewe ingia kwa Qur'ani, lete huja yote. Ndio tumekuja na Qur'ani hapa, kitabu cha Mwenyezi Mungu 100%.
Sasa hiyo aya umeandika si ulete. Mbona unarudi?
Kama hiyo imebounce, uliza swali lingine.
Narudi nayo kwa sababu venye tulikuwa nao na nyinyi jana hapa.
Hoja imegonga ukuta.
Yeah.
Haya, lete. Hauna swali sasa.
Sina swali lingine.
Sawa, kama hauna swali lingine. Mimi nilikuwa nadhani leo nainjika kwa Qur'ani bana. Ndio nilikuwa naigojea. Swali unauliza ama unaleta leta hivi hivi?
Wapi hao walikuwa wanaongea sana? Akuje. Huyo naye ndio yule pastor.
Yule alitoroka jana.
Huyo ni yule pastor wetu. Huyu pastor sijui mimi ananichukia kwa sababu nasema sadaka isikuliwe. Najua kuna ule rafiki yangu Jatero, yeye anasemanga wewe hubiri mambo yote lakini usiguze sadaka. Anasema hapo kwa sadaka ndio tunalelea watoto. Sasa usiguze kwa sadaka. Wacha hawa watu walete sadaka. Mimi kawaida wananiita Salim Ngugi wa Nyoiki. Alafu uwanga anawaambia ukija kwa hii kiwanja, kwanza usije ukiwa bias. Wewe kuja ukitaka kuelewa kitu, sawa eh? Na utaelewa. Na hakuna kulazimishwa. Swali gani uko nayo? Wanakuita nani kwanza?
Kwa majina naitwa Morris Peter.
Morris Peter. Wewe huwa umefungua kanisa ama umeajiriwa huko kanisani?
Ngoja niulize swali kwanza.
Unajua juzi uliniambia ni mhubiri. Unajua sitakangi kupita kando kando. Aliniambia ni mhubiri. Sasa sijui kama kanisa ni ya kwako. Manake kama ni ya kwako tunaomba nafasi tuje siku moja utualike tuje hapo.
Ngoja kwanza niulize swali alafu niwaambie kanisa iko wapi na niwaalike. Si ndio hivyo sasa. Mimi swali yangu nilikuwa nauliza Waislamu wanaabudu nini? Ni Mungu ama hiyo ndio swali yangu.
Swali yake ni nzuri sana. Anauliza hawa Waislamu wanaabudu nini hawa Waislamu? Na ni swali nzuri sana. Manake kuna watu ambao wana maneno wanasema Waislamu wanaabudu Muhammad, Waislamu wanaabudu majini. Hii ni maneno yamo. So amekuja akainjika swali mahali ndipo. Unajua naongea kidogo ili ikuwe imepita. Ndio sauti iwe clear. Unapata vizuri eh? Nataka ipite ndio sauti iwe clear tuweze kupata vizuri. Waislamu wanaabudu nani? Wanamuomba nani? Wanafanyia ibada nani? Unajua swali yako nzuri sana. Sasa tunaingia katika Qur'ani. Hawa Waislamu wanaabudu nani? 17 enda 22 Qur'ani, kitabu cha Qur'ani, Suratu Isra.
22 nasema
Waislamu wanaabudu nini haswa? Wanaabudu nani? Sikiza habari sasa. Na umuonyeshe na macho yake huyu mchungaji bana.
22. Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kunusuru. Na Mola wako amehukumu kuwa msimuabudu yoyote ila yeye tu.
Sikiza vizuri tena, iko very clear. Mungu ametuamrisha tusiabudu yeyote, tusiabudu Muhammad, tusiabudu Yesu, tusiabudu malaika, tusiabudu kitu chochote isipokuwa yeye tu Mwenyezi Mungu peke yake.
Mungu mwenyewe ndiye amesema ya mambo yote.
Sasa huyu
swali yangu iko hapa. Na sisi sasa nyinyi Waislamu sasa, Mungu amesema, ni maandiko ya Mwenyezi Mungu ameongea, si ndio? Lakini wale Waislamu aswa wanamwabudu nani? Unajua kama sisi wa Kristo tuna wale wa Kristo wanamwabudu Mwenyezi Mungu, mtu ako na madhabahu yake anamtegemea Mwenyezi Mungu, si ndio? Lakini unapata kuna madhabahu zingine watu wanaabudu vitu zingine. Hiyo ndio swali yangu.
Waislamu hatutegemei madhabahu mengine. 8:2 Qur'ani. Sikiza vizuri, 2 Qur'an. Unajua ukiuliza vitu vimo vyateremka tu. 2:8. Hatutegemei madhabahu mengine ati maybe makaburi ama nini, hapana. Sikiza, tunategemea nani? 8:2 Qur'ani. 8:2 kitabu ni cha Qur'ani. Taka umuonyeshe hatuna madhabahu mengine.
Hakika wanaomwamini kweli ni wale ambao, Angalia.
Rudia vizuri. 8:2.
Hakika wanaoamini kweli,
Wanaoamini kweli Waislamu wa ukweli
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, hujaa hofu, na anaposomewa aya zake huwazidishie imani, na wakategemea Mola wao tu.
Sikiza, sisi Waislamu tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Anza tena.
Hakika
asikie vizuri.
Hakika wanaoamini,
Ukisikia hakika maana yake ukweli.
Ukweli.
Wanaoamini.
Wanaoamini. Allahu akbar. Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu.
Maanisha, ngoja, si wote, si ndio?
Si wote yani kabisa.
wanaoamini
Si wote.
Si ndio, si wote.
Na ndio unaona kuna wengine, ndio unaona kuna wengine ambao si Waislamu kwa sababu hawajaamini kweli.
Wote wanaoamini ni
Sasa mimi
Unaona?
kama wewe si Muislamu
So hey, kama wewe haumo,
unaona kama mimi nilikuwa nataka kujua hivyo. Mimi si Muislamu.
au wewe hauko hapo.
kama wewe haumo, wacha tumalize haya kwanza.
Tumalize haya hapa.
Maana tamu wewe haumo.
Bado sasa tunapelekana vizuri.
Hamna, na ndio hivyo. Wewe ni mchungaji, mimi nakupa heshima yako ya uchungaji.
Hata mimi nakuheshimu.
Lazima niheshimu mchungaji.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakategemea Mola wao tu.
Sasa Na wanategemea Mungu tu.
Basi hawana kuamini kuzimu,
Hawana kuamini mizimu. Maanake ukimuona Muislamu anayeamini mizimu asatoka katika laini ya Uislamu. Malizia.
wala pango,
Wala Waislamu hawaamini pango.
wala shetani,
Wala Waislamu hawaamini mashetani, ati anaenda kusaidiwa na mashetani, akiingia pale anakuwa mushriki.
wala makaburi,
Wala makaburi. Ukiona Muislamu anaenda kuomba yule yuko kaburini amsaidie, huyo Muislamu asaa kuwa mshirikina, anamshirikisha Mungu.
wala mengineo
Wala mengineo, hakuna kuamini ati mizimu wala nini kusaidie. Tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Hao ndio Waislamu wa kweli.
ambao
Sasa lakini katika msafara wa mamba huwezi kosa burukenge.
huwezi kukosa burukenge wako.
Kabisa.
Sawa eh? So unaweza kosa pata mwingine anafanya vituko vyake ni yeye, lakini katika Uislamu imekataza mambo ya shirki. Kama kuna dini imekataza shirki, tunamwabudu Mungu peke yake. Mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiomba Mungu hatumweki katikati, tunaenda direct kwa Mungu.
Sasa mimi swali yangu mmenijibu, nilikuwa nataka kujua hii hivyo.
Tujamaliza Qur'ani 112 anza 1.
1 112:1.
Sikiza tena.
Sikiza maneno baba.
Ndio umeingia kwa tauhidi kabisa sasa, kumpwekesha Mwenyezi Mungu.
Bwana, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Tena huyu Mungu sio wawili au watatu, ni mmoja peke yake. Kul huwa Allahu ahad.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Sikiza, Mungu peke yake ndio tunaabudu na tunaomba na tunamtegemea Mungu peke yake, hatutegemei malaika.
Tunaomba na tunamtegemea.
Kuna swali lingine.
Malizia ndio uulize hiyo swali.
Sikiza sasa sifa ya Mungu wetu, si mzazi, hakuzaa
Tena huyu Mungu ni lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata moja.
Malizia. Wala Mungu wetu hatufananishi ati nikaangalia ule kaka nikasema hapana, huyu anafanana na Mungu. Hapana, Mungu hafanani naye. Kwa sababu hakuna aliyemuona Mungu na haya macho. Hata Musa aliambiwa huwezi kuniona ukaishi. Lakini kuna pasta mmoja sijui ni Nigeria anasema ati aliona Mungu uso kwa uso.
Kuna mwingine nampigianga simu,
Lakini wacha tuachane na huyo. Lete hiyo swali lingine.
Haya, swali yangu ni katika Wakristo na Waislamu tunaabudu Mungu mmoja. Maandiko mmenisomea kabisa, si ndio?
Ndio swali yako hiyo.
Swali yangu iko hapa.
Hapa kwanza, Waislamu na Wakristo tunaabudu Mungu mmoja?
Wacha Wakristo Mungu mmoja.
Hapana, hatuabudu Mungu mmoja.
Unajua swali yangu iko hapa sasa.
Sasa iko hapo, hatuabudu Mungu mmoja.
Wakristo Waislamu hatuabudu Mungu mmoja.
Hatuabudu Mungu mmoja. Waislamu na Wakristo hatuabudu Mungu mmoja, lakini Mungu aliyeumba Waislamu na Mungu aliyeumba Wakristo na kila kitu ni Mungu mmoja, lakini hatuabudu Mungu mmoja.
na Wakristo ni moja.
Kwa nini?
Mna
Kwa nini hatuabudu Mungu mmoja?
Kwa nini?
Kwa sababu Mungu wetu kwanza ni lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Lakini nyinyi mnaabudu Mungu ako na mtoto. 1:20 kitabu cha Warumi. Sikiza habari. Kuna watu walijua Mungu hamwabudu Mungu, sio kitu ya mchezo. Hatuabudu Mungu mmoja.
Mambo ni ya Warumi. Warumi walikuandika kitabu na wamekueleza.
Hapo naona tunaanza kupoteleana.
Tunapoteana kabisa, lakini ndo hatujaenda kabisa.
Moja ngapi?
Kama tusome.
Warumi 1.
Hatuabudu Mungu mmoja.
Tuabudu Mungu mmoja, si ndio?
Kabisa, hatuabudu Mungu mmoja. Lakini Mungu aliyekuumba wewe na Mungu aliyeniumba mimi ni Mungu mmoja. Na Mungu tunayefaa kuabudu ni huyo mmoja. Lakini baadhi ya mimi na wewe kuna ule ametoka katika njia akaenda kwingine.
Kumaanisha mlitoka kwa njia ya Mwenyezi Mungu, sasa mlienda kuabudu kitu kingine.
Kuna kabisa kati ya mimi na wewe kuna mmoja aliyetoka katika njia.
Juu Mungu ni mmoja.
Na nipata vizuri eh?
Hao wananchi wako hapa na nataka tujue ni nani?
Ndio nataka nilete kabisa.
Nataka tujue ni nani?
Ndio nataka nilete.
Kumbe unataka kujua.
Aya, lete Qur'ani kwanza, wacha Warumi alafu nitakuja kwa huko. Wacha Warumi Qur'ani 3:68. Sikiza kwa vyenye naambiwa kwanza nikuambie wewe.
Qur'ani 3. Qur'ani 8 inasema, angalia hapa 3:68.
3:68.
Allahu Akbar.
Inasema hivi.
Naam.
3:68. Watu wanao 3:64 ya
3:64. 3:64 Quran. Pole pole tu.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Angalia hapa. Enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno lilo sawa baina yetu na baina yenu.
Sikiza, naenda pole pole. Kwanza tunaambiwa nikuite katika neno ambalo liko sawa baina ya mimi na wewe. Sikiza, neno gani hilo?
Ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu.
Kitu nachoambiwa nikuite, nikuambie tusiabudu yoyote isipokuwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Ni kwa nini naambiwa nikuambie hivyo? Kwa sababu wewe kuna kitu unafanyanga, unasema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Badala useme Mungu, unasema Yesu. Ndio sasa naambiwa nikuite usiabudu kitu ingine, uabudu Mungu, sio Yesu. Malizia kwanza.
Allahu Akbar.
Hata
Ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu.
Tusimwabudu yeyote, tusiabudu Yesu wala Muhammad wala Ibrahimu, tuabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Malizia.
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
Wala tusishirikishe Mungu na chochote, tukasema Mungu alisaidiwa na hii ama hii, hapana.
Wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu.
Wala baadhi yetu tusiwafanye watu wengine kuwa ni waungu badala ya Mwenyezi Mungu, kama wale walifanya Jehovah Wanyonyi kuwa ni Mungu, ni makosa. Na wewe unajua walifanya Jehovah Wanyonyi ni makosa.
Yesu ni Mungu, ni makosa. Au pamoja na Mwenyezi Mungu,
Au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Sasa ukikataa, Unasikia vizuri. So kwanza nimepewa mandate ya kukuita tuabudu Mungu mmoja. Kwa nini nakuita? Warumi anasema mlimkataa Mungu. Ulipojua Mungu, Warumi 1:20. Ulipojua Mungu wewe mchungaji ulimkataa Mungu.
Mimi sikumkataa wewe, swali yangu
Oh, haya, tumalize kwanza ya Warumi alafu uulize yako.
Tumalize kabisa.
1:20 inasema
1:20 Warumi.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana
Mambo ya Mungu yanaonekana
na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu,
Asante. Kwa sababu walipomjua Mungu, maana yake hakuna mtu ajui kuna Mungu, hata wewe ulituambia Mungu yuko, lakini watu walipomjua Mungu, malizia,
hawakumtukuza kama ndiye Mungu.
Hawakumtukuza Mungu, walitukuza kiumbe cha Mungu. Ndio unasikia wanatukuza kiumbe. Sikiza habari.
Ndiye Mungu, wala kumshukuru,
Wala hawakumshukuru Mungu, na ndio sisi tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, hatushukuru kiumbe.
Bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakajinenea kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu.
Malizia. Sasa hapa ndio kuna point.
Hata niko na sawa,
Sikiza, sikiza hapo sasa.
Ngoja, ngoja, ngoja hapa,
tunapelekana vizuri.
Wakabadilisha utukufu wa Mungu.
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu, kwa mfano ya sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Sikiza sasa point. Walibadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Watu walisema Yesu ni Mungu, alikuja akamanifest kwa sura ya binadamu. Biblia inasema hiyo waliharibu utukufu wa Mungu, wakaleta kwa sura ya binadamu, wakaacha kuabudu Mungu, wakaabudu kiumbe.
Wakaabudu binadamu.
Sasa swali yangu iko hapa, kama sisi tunasemanga Bwana Yesu, si ndio? Huyu Yesu alitumwa na nani? Ndio na nyinyi waulize, nyinyi kama Waislamu, huyu mnaabudingi alitumwa na nani? Sisi
Msisi tuabudu binadamu,
tunaabudu Yesu, si ndio? Ametumwa na Mwenyezi Mungu, Si
kumbe unaabudu Yesu.
Hakuna shida, mwache kabisa, wacha.
ndio? Ametumwa, si ndio? Unajua swali yangu iko wapi? Nyinyi
Anataka kujua.
Wewe goja goja.
Aya yako
Wewe boss.
Ngoja nimalizane na wao.
Boss.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Ngoja atakuja kuuliza swali, atakuja kuuliza swali.
Wewe ngoja, umesema vizuri. Wewe umesema unaabudu Yesu.
Wewe ndio umesema sisi tunaabudu. Umesema wewe ndio umesema.
Oh, so wewe huabudu Yesu, wewe huabudu Yesu.
Mimi naabudu Mwenyezi Mungu, lakini wewe umesema tunaabudu Yesu.
Oh, hauabudu Yesu.
Mimi naabudu Mwenyezi Mungu, lakini huyu Yesu mnasema wanaabudiwa na watu wengine.
Oh.
Mimi naabudu Mwenyezi Mungu.
Tuachane na hao watu wengine, tudili na wewe.
Ngoja kwanza.
So wewe unaabudu Mungu, si ndio?
Naabudu Mungu.
Asante. So huyu Mungu, ngoja sasa narudi kwa huyu Mungu. Huyu Mungu unayemwabudu, kuna design ambayo Mungu ameweka aabudiwe. Kwa mfano, nchi ya Kenya kuna sheria zake, sawa eh? Ambao Mungu ameweka sheria, sio Mungu, binadamu ameweka sheria zao katika Kenya. Kwa mfano, kuna sheria moja, ukifika miaka 18 lazima Kenya uwe na ID, si ndio? Si ndio hiyo?
Si ndio?
Na ukipatwa na polisi wanaweza kustaki, si ndio? Asante sana. So ngoja kidogo, ngoja kidogo kaka.
Relax, relax.
So huyu Mungu ambaye wewe unasema unaabudu na mimi naabudu Mungu, tumeondoka kwa Yesu, usiwasemee watu wengine.
Si ndio mimi?
Wachana na hao watu wengine. Wewe kama uabudu Yesu, alhamdulillah tunashukuru. Unasema unaabudu Mungu. Huyu Mungu amepatiana utaratibu gani aabudiwe kwa huo utaratibu? Kwa sababu hatuabudu Mungu tunavyotaka sisi. Tunaabudu Mungu anavyotaka yeye na utaratibu alioweka yeye, sio utaratibu tulioweka sisi. Hapana. Ni kwa mfano sheria alizoleta Mungu, hatukudiscuss na Mungu alete hizo sheria. Alileta sheria anavyotaka Mungu, ni sisi tufuate hizo sheria. Ama kuna mtu alidiscuss na Mungu alete hii sheria na hii?
Hapana, hakuna.
So Mungu alileta anavyotaka. So wewe kama unaabudu Mungu, progress gani ama mfano gani ama design gani Mungu amesema uabudu kwa hiyo design?
Mungu hakuna ile mpango ile nini ameleta tuabudu, si ndio? Lakini ona, ngoja niulize swali.
Hakuna.
Tupelekane tu pole pole, si haraka, ni pole pole.
Semee Mungu bwana.
Kabla uongeze swali lingine, unasema Mungu hajaleta
Mimi ngoja, mimi ona, mimi namwabudu Mwenyezi Mungu, si ndio?
kwa njia gani?
Kwa maombezi, namuomba,
Kivipi?
Kivipi? Kivipi?
Sikusujudu. Si mlisema, si ndio?
Unasujudu?
Ngoja ngoja, wewe unasujudu unapeleka uso wako chini.
Bana kusujudu sisi tunanyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Tunanyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Unanyenyekea, unapiga magoti na mwenyenyekea Mwenyezi Mungu. Kama wewe
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tuende pole pole mchungaji.
tunanyenyekea.
Hakuna shida, hakuna shida.
Kwenye
Hakuna shida mchungaji. Nataka tuende pole pole. Wewe unasema unapiga magoti peke yake, lakini kuna tofauti ya kupiga magoti na kusujudu. Kwa nini? 96 5 Zaburi.
Tano.
Hebu tuende pole pole mchungaji. Ngoja usiwe na wasiwasi,
Ngoja kidogo
Ngoja
nakupa nafasi.
usome. Ngoja asome ndio nikwambie. Sasa sisi kuna kunyenyekea, si ndio? Wewe wakati umeteremka umepiga magoti na kusujudu, hiyo kusujudu ni nini? Sisi napiga magoti alafu nanyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu.
Nitakuonyesha saa hii. Asante. Haya, simama na ndio nakusapoti.
Si ndio hivyo?
Nimetoa 96:5 Zaburi. Wewe unapiga magoti lakini upeleki uso chini.
Nanyenyekea
Sasa sikiza Zaburi inakwambiaje?
nataka kujua kusujudu yenu.
Haya, 9:5.
angalia, sio yetu, ni amri ya
Muonyeshe tu.
Si ni Waislamu inasema
Mungu. Haya, hata wewe unafaa kusujudu.
Sio hii ni Biblia 96:5.
Njoni tuabudu.
Sikiza, hii ni ibada. Daudi anasema njooni tuabudu, maanake anaita watu wafanye ibada, sawa eh? Sikiza sasa.
Njoni tuabudu, tusujudu.
Sikiza, tusujudu kwanza. Katika ibada kitu unaanzia unasujudu, ukimaliza kusujudu sasa sikiza, ukimaliza kusujudu hivi unafanya nini sasa?
Hiyo ni kunyenyekea, si ndio?
Ngoja, kunyenyekea takuja, kuwa mpole. Ukimaliza kusujudu kupeleka uso chini, malizia utafanyaje?
Njoni tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Tulia kwanza. Daudi anasema kwanza unasujudu hivi, ukimaliza kusujudu, Daudi ni Daudi.
Nani anasema ni Daudi, si Mwenyezi Mungu?
Daudi
Daudi nabii wa Mungu bana.
hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Unajua tunapelekana vizuri. Ndio.
Tunapelekana vizuri. Ali, huyu kaka ako vizuri, ni mchungaji.
Tunapelekana vizuri. Ni Mungu.
Huyu ni mchungaji.
Si ndio?
Anasema hivi, Daudi ndio anaongea kabisa.
Huyo ni Daudi.
Huyu Daudi akiongea maneno yake alikuwa ametumwa na nani?
Sasa na huyu Yesu ngoja.
Kabla tujaenda kwa Yesu. Sasa mchungaji, usituweke kando.
Ona, sipeleki kando. Nyinyi mlisema kuna watu wengine wanaabudu tofauti na Mungu. Kuna mtu mwenye, ona Bwana Yesu, ona kuna mtu mwenyewe anaenda kuombea mtu anasema Bwana Yesu akuponye.
Mungu anaabudu.
Ndio.
Hakuna, tusirudi huko.
Bwana Yesu akuponye. Nyinyi mmesema hivi.
Usiruke kuabudu.
Mmesema Daudi.
Swali ni moja. Huyu Daudi akiongea katika Biblia, Biblia ni maneno ya nani?
Na huyu Biblia ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Biblia ni maneno ya nani? Asante. So Daudi akiongea haongei maneno yake Daudi, anaongea maneno ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
So Mungu ndiye anaambia Daudi tusujudu.
Tusujudu.
So ni maneno ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
So lazima tusujudu.
Kwa hivyo hata huyu Yesu mwenyewe, Yesu tunasema
Sasa Yesu naye anasemaje?
hata huyu Yesu mwenyewe. Unajua mnaipenda.
Hakuna shida. Mchungaji.
Tulieni. Nyinyi unajua huyu
Time imeisha.
Time goja kidogo.
hakuna
Time imeisha.
Kabisa kabisa.
masaa imeisha.
Sikiza mchungaji. Huyu ni Daudi ndio anasema tuende kwa Yesu sasa.
Ni Daudi ametumwa. Twende kwa Yesu.
Yesu nawe unasemaje? Tusujudu ama tusisujudu? Wewe Yesu mwenyewe 4:10 Mathayo.
Twende kwa Yesu.
Angalia Yesu anakuambiaje.
Sasa tusikie Yesu naye anasemaje, angalia vizuri.
Ndipo Yesu.
Tena angalia inasema
Na mjue kwa wakati tunasoma maandiko, mjue ya kwamba tuko hapa tunaabudu Mwenyezi Mungu. Tusome maandiko. Unajua tunapelekana taratibu.
Kumbe mnaabudu Mungu.
Tunasoma maandiko na tukisoma hizi maandiko
Oh, haya. Leo ndio tumejua kama mnaabudu Mungu. Haya, sawa.
tusikie Yesu.
hata mimi nimejua, hata mimi nataka kujua kama nyinyi mnaabudu Mungu. Unajua nataka kujua.
Asante, hakuna shida.
Kama mshajua, mimi sijajua bado.
Hakuna shida. Tumekuonyesha, lakini naenda kumalizia na ya mwisho, hakuna shida na hujajua.
Sijajua bado.
Sasa tunaangalia kama Yesu anaamurisha watu kusujudu. Sikiza Yesu naye anasemaje kwa kinywa chake?
Ndipo Yesu.
Ndipo Yesu, sio mtu mwingine, ndipo Yesu.
Angalia andiko. Tingize tingize kichwa.
Mchungaji sikiza.
Ndipo Yesu.
Hapa roho lazima iteremke mchungaji, eh? Sikiza.
Hakuna roho yoyote.
Hata kuna swali, ona.
Wewe usichanganye mchungaji, hapana.
Angalia.
Usichemshe mchungaji, unamchemsha.
Ngoja, hakuna kuchemsha.
Na sitaki achemke.
Ona.
Wacha tusome hii.
Hapa amefanya vizuri, ameguza roho. Ngoja kidogo nimuulize swali.
Tusiende huko, tusiende huko.
Nimuulize swali.
Tusiende huko, tusiende huko.
Changanya
Kuchanganya.
4:10.
Si ameguza roho.
Tusiguze roho saa hii, ni kesho hii.
Siguze roho sai.
Inasema hivi, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani,
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani,
Shetani
kwa maana imeandikwa
kwa sababu ni kitu imeandikwa.
umsujudie. Angalia hapa, umsujudie,
Iko wapi? Si nisomee.
Muonyeshe, anataka aone, anataka aone, anataka aone, anataka
Sisudie.
umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Anataka hiyo aya ione. Anasema labda tunasema mambo yetu, muonyeshe ni mchungaji huyu, labda hajaiona ndio asome kanisani.
Sujudie.
Hajawahi ona.
Je.
4:10.
Angalia, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa
Kwa nini?
Nenda zako.
maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Peke yake, si ndio?
Angalia, tulia mchungaji. So Daudi ametuambia tusujudu. Alipokuja Yesu naye Yesu anatuambia tusujudu. Sawa eh? Yesu hajatuambia tupige magoti, anatuambia tusujudu.
Kusujudu ni nini kitu ya kwanza?
Kusujudu ni nini?
Ibada.
Swali nzuri sana. Ngoja, anataka ajue.
Hapana, unajua tuulizane maswali. Nataka kujua.
8 mambo ni ya kutoka.
34:8 Kutoka. Kusujudu ni nini?
Angalia
Mchungaji sasa ameanza kuelewa. Tukipata mchungaji kama huyu, kanisa yake inakuwa msikiti.
kabisa
Najua sasa wachungaji wazuri wanaelewa.
34:8.
Wengine watusumbua sumbua, kumbe wachungaji waelewa.
Musa akafanya ni Musa
Ni nani anasema?
Hii ni Kutoka, kitabu ya Kutoka.
anasema
Anasema.
kwani Kutoka uamini? Hii Biblia uamini?
Usije tena ukakataa Biblia eh? Haya, ni hiyo tunamalizia na hiyo Musa.
Musa akasema, Musa akafanya karaka.
Nataka tuende polepole, tusiende kabisa.
Unajua ni Musa anasema wewe. Ni Musa.
Kwani Musa akiongea, na unajua mimi nashangaa na mchungaji. Musa akiongea, Musa anaongea maneno yake ama maneno ya Mungu?
Unajua shida yangu na wewe ilikujia wapi? Wakati ulianza kusema watu, hapana, we yes.
Wewe goja kaka, goja kaka, boss, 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 goja, goja, goja.
Unajua wewe wakati unajua kuna mimi kuna swali hata nilikuwa nataka kuwajibu.
Mimi goja, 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 goja kidogo. Ali, Ali, Ali. Nataka tumalize, time imeisha.
Mimi unajua hata tumerukaruka.
Goja, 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 goja. Goja, goja kidogo. Unajua kwa nini mchungaji hataki tusome hii 34:8?
Hapana, unajua
Ameuliza swali, akaniuliza kusujudu maanake nini?
hata kuna swali mjanijibu.
Alipojua inataka kutolewa, akawa anaanza kusema msimalize hiyo, wacha twende ingine.
Unajua hata
Kwa sababu mchungaji ni mtu anajua itapatikana mahali kusujudu ni kupeleka uso chini. Alipojua itapatikana ndio hataki tumalize hiyo andiko.
unajua tumesoma maandiko lakini kuna jibu niliuliza hamjanijibu.
Gani?
Ni maandiko tu niliuliza hivi.
Jamaa, time haya tajibu kesho.
Wacha tumsikie. Wacha tusikie.
Unajua mimi tulienda kwa maandiko direct.
Wacha watu wote wasikie hiyo kitu. Unataka nini?
Mimi nilitaka kujua nyinyi mnamwabudu nani?
17:110 Qur'ani.
Ndio sisi.
Usomee hiyo. 17:110 tunamaliza. Na nilijibu na Wakristo wanajua tulijibu na tukatoka huko. Tulipofika wakati wa kusujudu ameruka kwa sababu amejua itapatikana. Lakini mchungaji mimi namuelewa, anachunga pande ile nyingine mambo isiporomoke. Sasa msimpeleke mbio huyu mchungaji. 17:110 Qur'an tumalize na hiyo.
Sema muombeni Mwenyezi Mungu.
Sisi Waislamu tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu.
Kwa jina la Allah.
Tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. So Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu. So karibu sana kesho mchungaji. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.